Alright. Santa Wega. Alright. Lived 855. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo, picha letu Lift 855 ndiyo title ya Horror Cinema. Na tukianza basi na introduction, mtazamaji, ningewakumbusha tena muweze kusubscribe kwenye account yangu, ndipo basi tuandamane na picha letu maridadi zaidi. Ikiwa ni zile nyakati za usiku siku, basi na wachomoa pale popote na wapo mlipo, wewe familia yako na walipisha na walipia ndege tight ticket na wakati ya free of charge, na wapeleka moja kwa moja basi upande wa India, pahali ambapo tunakuja basi kwenye Uhuru Highway, na ambapo bila shaka pale moja kwa moja basi tunashangaa kwani kuna nini? Alright, yote basi ukina Shivaji utapata Rutikando El Prabhu, utaweza kumpata basi hara zenye wizo kina Satya Saga. Hapa wote utawapata kwenye Arimpria. Hawa wote walihusika basi Twin Light Art. Wote pia walihusika bila shaka pale na mambo mazuri. Basi chukana. Ni watu namba MSA SMS Studio, Evati Studio waliweza kuhusika Rutikando kukuandalia makubwa kwenye picha letu mpenzi mtazamaji, huku wakiweza kuungana na Shiduja, wote walihusika basi Vadhidi Nadhi Pawana, wote walihusika basi Shivaji Saga. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube account yangu, na hii movie naicheza live, kwa hivyo nitumie basi ujumbe mfupi, Vishnu utampata akiwa basi amehusika kina Dopo Rami Kuma, basi waliweza kuhusika basi kuweza kukuandalia picha letu. Nimekwambia kwamba basi unitumie basi ujumbe mfupi uniambie unanitazama ukiwa wapi, basi kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Na hapa ni kwenye highway. Mnashangaa hii highway kwani inaenda wapi? Kwani inaenda bila shaka pale maandamano ama namna gani? Hawa ni watu ambao bila shaka pale wanachomoka upande wa Kisumu, wanakuja upande wa Nairobi kwenda maandamano. Tunakuja kupata hapa kuna watu na kuna dinga lilisimama na kisha kuna watu ambao walichomoka na wakaamua kuingia kwenye maskani fulani ardhi yenye wizi. Na hapa ni kwenye ruti za introduction, na ile dinga ikachomoka na ikaenda kupaka ruti kando. Na kisha kuna mtu mmoja alichukua kisu na akaweza kujibebea ardhi yenye hizo. Kumbe mpenzi mtazamaji wa Ngeshi, oi, hapa ruti kando basi kuna mzee ambaye yuko hapa ruti kando, mpenzi mtazamaji, ni mzee Nyoto. Mzee Nyoto alikuwa amekata bila shaka pale miwa, na mzee Nyoto ameamua kuita kamazi. Unaona, amekata bila shaka pale miwa, ameuza shamba, kuuza shamba, akaona basi akaona chapaa, basi akaamua kuita kamazi. Ui, sasa ndio ruti kando bila shaka pale ni kucheza designers kama hiyo. Manzi ni kumchezea muziki. Kumbuka manzi ni kidoshodosho. Manzi yeye manzi ni kidoshodosho. Lakini sasa ruti kando, mpenzi mtazamaji, kuna watu ambao walikuingilia. Na hapa Rutikando kuna jamaa wetu Rutikando akiwa na manzi ndio akashika akamwana mama akamwana manzi.
வீட்டு வேலை எல்லாம் முடிச்சிட்டேன்.
Huyu ambaye amemwana manzi ni bila shaka pale ni jamaa kwa jina la kwake ukilipenda nani?
போயிட்டு வரேன் தம்பி.
Ni jamaa wetu amemwanda manzi wake designer star kama hiyo. Amini usiamini mpenzi mtazamaji, huyo ni jamaa wetu amemwanda manzi designers kama hiyo, na ni jamaa na ambaye jina la kwake basi ukilipenda basi ni Raj, ameweza kumwanda Alma.
திருட இந்த
Lakini Rutikando huko magaidi kwa jina la kwake VJ aliwendaka basi wakamshika basi ni yule mama yule basi kidoshodosho wakiwa na yule mzee.
Please.
Magaidi washajua huyo mzee bila shaka pale ameuza bila shaka pale shamba na ako na chapaa. Yule mzee ameuza shamba na yuko na chapaa.
தெரியும்.
Wakamwanda. Na manzi wetu naye ndio huyo.
Perfume enter ஆயிடும்.
Manzi amekulwa kofi. Na kisha magaidi wakaamua kumnajisi. Cheki maneno. Hakika magaidi waliamua kumnajisi ni kale kamanzi. Oh ya ya. Kale kamanzi kidoshodosho waliamua bila shaka pale kumnajisi. Acha nitumie madawa za kulevya. Akaamua kutumia madawa. Manzi kabu. Unanirushia madawa za kulevya. Apigwa kofi na akawekwa chini namna hiyo, wakaamua kumnajisi. Rutikando basi ndio huyo mama alipiga simu, kumbe huyu ni mamake Alma.
சொல்லுமா.
கிளம்பிட்டீங்களா?
Amla aliweza kupigiwa simu ya kwake bila shaka pale Amla, na mamake akamwambia kwamba basi nakuhitaji mkuje huku nyumbani wewe na bwanako.
flight இறங்கினா இப்பதான்
Mwanzo mko karibu kufunga ndoa na ningependa basi nikuje niweze kuongea na nyinyi kabla basi ndoa iweze kufanyika.
எடுத்து வச்சேன்.
Na msichana akamwambia mimi tutakuja. Mama akamwambia ni emergency, patia bwana yako simu nataka kuongea naye. Kijana yako usisahau kukuja na sukari, sukari inamkuja kesho. Acha Sasa hivi sina sukari ya kesho asubuhi. Sasa kujeni usiku namna hii. Nataka kupika chai ya maziwa kesho. Na hawa magaidi kuna mashiriano na ambao waliwezaga kupokea. Kuna simu na ambao walipokea, tazama na uweze kutazama vizuri zaidi. Magaidi kuna simu na ambayo bila shaka pale waliwezaga kupigiwa na kisha wakaweza kuipokea.
Okay Didi.
Naye sasa ndio huyu gaidi ameamua basi kumalizia ni kale kama gaidi ni huyu. Kwa jina la kwake Rai.
ஏன்
Aliamua kumalizia ni yule manzi.
இதெல்லாம் பேக் பண்ணி ஜன்னல் கதவு எல்லாம் லாக் பண்ணணும்.
ம், எல்லாம் லாக் பண்ண சொன்னேன், ஆனா ஒன்று மறந்துட்டேன்.
ம் ம்
Hanaye jamaa wetu ndio yakambiwa basi madhi anataka kutuona. Sasa itabidi basi tutambae tuende basi upande wa Gishagi juu mama anataka kutuone na itabidi tuweze kuelekea juu sasa ametuita. Na sasa magaidi na upande wa pili ni baada ya kuweza kukandanyisha ni yule mama na kisha wakachukua chapaa na kisha wakaamua kuchomoka. Ni magaidi wanne. Na unaona mpaka basi wako na wanawake ara zenyewe hizo. Kuna mtu na ambaye kanitumia jumbe mfupi akasema jina lake ni Helen kuchomoka upande wa Thika, asema movie imeweza. Na Helen, kumbuka kusubscribe kwenye account yako.
ம்
கொஞ்சம் யோசிக்கலாம் இல்லையா? ம்,
ம்
Haya, kuna mtu ambaye anasema jina lake ni Keith kuchomoka upande wa Thika, anasema show imeweza. Faith kuchomoka upande wa Lulunga. Ndio huyo mwingine Faith mwingine kuchomoka Lulunga anasema kwa show imeweza.
வாங்க.
Mtu ambaye anaitwa Fidel watching from Matungu anasema show imeweza zaidi. Kuna mtu anasema basi natazama niko hapa Matisi, show imeweza kabisa.
எப்போ
Natazama niko upande wa Kakamega, jina la kwangu ni Geoffrey, mimi nimefurahia movie ya Kihindi.
ஏதோ beautiful.
Asante sana.
இதுல என்ன தப்பு?
Haya, kumbuka kusubscribe hakika mpenzi mtazamaji. Kumbe wakati wenye huo basi manzi walifunganya virago na wakaamua kwamba basi watachomoka waende basi upande wa Gishagi kwa sababu mama amewaitisha na akasema kwamba waelekee kwa sababu anataka bila shaka pale kubonga na hao kabla waweze kuoana. Lakini wakiwa wanatambaa namna hiyo, kijana wetu kwa jina kwake Raj alipokea mawasiliano.
Hello,
Na ile mawasiliano aliwaambiwa kuja faster faster, kuja haraka haraka kwa sababu yule anko yako inaonekana basi yuko hali maititi, ako hali maititi, yani ako hali maututi, yani hali maititi kwa sababu ako tayari kukuwa maiti.
வர.
Sasa ako hali maititi, akaletwa kwenye Renova Hospital. Ameweza kukimbizwa basi kwenye hospitali na ambayo inaonekana basi ni hospitali na ambayo inapokeanga wagonjwa wa ICU, na babake amewekwa kwenye ICU. Yule ni anko yake, lakini basi aliishi na kijana wetu. Sasa kijana anamjua kama dadi. Na kisha kukaitwa madaktari wa kila aina, inaonekana mzee bila shaka pale amedungwa visu za kichwa, na kisha mpenzi mtazamaji akaenda basi akaweza kushughulikiwa na wale madaktari, wakamfanyia surgery moja mbili basi mzee ili aweze kurudisha hali yake ya kawaida. Oyeyae. Haya, sasa magaidi waliweza kuiba pesa. Kumbuka mzee ni yule mzee ambaye alivamiwanga mwanzo mwanzo, na kisha manzi akalipiwa na kisha mwishowe akaweza kuangamizwa. Sasa bila shaka pale ndio huyu basi mamake. Hello, umefika wapi? Nilisema asubuhi nataka bila shaka pale sukari ya kupika chai. Muko wapi? Lakini akaambiwa basi tujafika airport kwa sababu kijana yako amepigiwa mashiriano, akaambiwa babake bila shaka pale yuko hali mahututi na sasa hivi tuko Renova Hospital. Na manzi huyu manzi kwa jina kwake Amla, yeye basi anakuanga daktari. Kisha mama aliamua kumpigia kijana yake simu akamwambia, nimesikia kitu ambacho kimekufanyikia. Sasa hamna haja uweze kukuja na anko yako bila shaka pale yuko pale hospitalini. Hello.
யாரு?
Kijana yangu. Kijana alishindwa kubonga, ikabidi basi msichana wetu achukue mawasiliano.
Hello.
Haya, haya maisha.
அம்மா,
Yes ma'am. Na ni nini kinaendelea? Akamwambia basi ako na injury ya kichwa, lakini basi kila kitu kitakuwa sawa.
భయపడు.
Akamwambia ni sawa.
Condition critical.
But mimi nilikuwa nimeongojea, lakini sawa ni sawa. Juu sasa ishaweza kufanyika, hakika ni sawa.
நான் வரும்போது உனக்கு எல்லாமே சொல்றேம்மா.
Akamwambia mami, nitakupigia mawasiliano, wacha tuone nini kinakaa kuendelea, kisha nakupigia mawasiliano kwa sababu kuna ukinipenda kuna surgery na ambayo inaendelea.
பார், திருப்பி
Hapa kuna Dr. Pawani. Aliweza kumuita manzi wetu, na manzi wetu kwa jina kwake Amla, pia yeye mpenzi mtazamaji anakuanga daktari. Wakaita bila shaka pale basi manzi wetu daktari ndio huyo. Acha niwaambie, inaonekana huyu mzee ameumia kwa kichwa, lakini atakuwa sawa, ingawaje atakuwa mwenda mgoloki. Aliambiwa bila shaka pale damu imeungana na akili. Sasa kuna uwezo mkubwa ya mzee kuweza kukua mwenda mgoloki. Unaona? Huyu mzee anaweza kuwa basi na upungufu wa akili kwa sababu kuna damu ambayo iko pale kwa akili na ndio na ambayo tunajaribu basi kuitoa. Oh yeah.
Kijana alishikwa na stress na sasa unakumbuka mama alikuwa amewaita. Wakati wenyewe basi daktari alimaliza good news. Muko na atapona, atapona, ameanza kupata nafuu.
And Vinay, please take care.
Wacha amalishiwe, mtaongea na yeye. Mkihitaji kitu yote mnipigie simu.
Amala.
Akaambia mla kaa chini. Ameanza kurudisha consciousness. Ameanza kukua sawa, ameanza kurudisha consciousness.
C
Lakini hamwezi ongea na yeye sahihi. Wacha apumzike kwanza.
பாத்து
Hamwezi ongea naye sahihi, wacha apumzike kwanza na kisha mtaweza kubonga naye.
அக்கா வர.
Kila kitu iko sawa, msiwe na wasiwasi sahihi, mzee ako sawa na hakuna kitu kingine ambacho kitaendelea. Sasa hii nafahamu kuwa mnafurahia.
வச்சுக்க.
Na kijana wetu akamwambia Manzi, sasa asante sana. Na juu sasa bila shaka pale akamwambia Manzi wetu mzee ndio huyu hara zenye wizi. Kijana wetu anakuja kumcheki akaona mzee ndio huyu hara zenye wizi.
கிளம்பிடும்.
Kisha kijana wetu akamwambia Manzi, juu mama alikuwa ametuita madhe, juu babangu basi yuko hali maititi, bila shaka pale wewe chomoka, enda kwenye airport na basi uweze kuchomoka, na ukishaweza kuelekea kule manyumbani nitaweza kukuingilia.
நீ என்ன?
Unaona?
Hello,
Wewe enda basi uweze kubonga na madhe, kwa sababu madhe tulikuwa tushamwahidi tutakuja, na ukishafika kule manyumbani bonga na madhe, mimi nitakuingilia.
Hey,
Hela hela, Dr. Pwani.
if you don't.
Ndio, si nilikuwa nimeacha gari yangu nyumbani. If you don't mind, nisaidie ufunguo niende na gari yako Gishagi kisha nakurudishia. Dr. Pwani kwa kuhurumia bila shaka pale akampatia Manzi basi ni ile funguo ya kwake ya dinga, na kisha akamwambia wewe Manzi chomoka, nenda basi upande wa Gishagi na kila kitu kitakuwa chonjo maridadi zaidi.
நாளை சாயங்காலம்.
Ikawa niwe hivyo basi, Manzi akamwambia I love you my dear potato, I love you my dear, I love you. Nakupenda na niko serious, niko serious. Ni kama katiba Kenya. Kai wewe wewe wewe, kampiga kisinogi ya maisha namna hiyo. Zile nyakati za asubuhi asubuhi, Manzi yu safarini sasa kuchomoka aweze kuelekea upande wa Gishagi kuweza kumuona bila shaka pale mama, wakati na ambapo kijana wetu naye amebaki hara zenye mwiji kuweza basi kukutana na ana kuweza kumkalisha mzee na ambaye ni babake ama ukipenda anko yake. Basi hii yote ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa Hara Shinema. Kijana wetu anakumbuka jinsi ambavyo alipendana na Manzi. Awalala yaye. Anakumbuka vile alimkatia Manzi. Anampenda Manzi kama sukari nguruwe. Anampenda Manzi kama sukari nguruwe. Anakumbuka hii yote basi ukikutana na Manzi jinsi na ambavyo alimkatia Manzi. Wewe wewe sitaki zawadi zako. Anakumbuka vile Manzi alikataa zawadi zake. Lakini ingawaje sasa hivi wanapendana na Manzi. Wewe delivery guy ni mimi. Anakumbuka kimwinda Manzi. Siku nenda siku rudi. Hii yote ni kijana wetu anakumbuka akiwa pale upande wa hospitali, upande wa pili hospitalini. Wakati na mambo Manzi yamechomoka. Alishinda kuweza kumkatia huyo Manzi mpaka Manzi. Kai, huyu mtu amenisumbua. Nikiitisha maziwa anapata maziwa, basi ni yeye ndiye ameitisha. I love you doctor. Wewe tajiri, wewe daktari, ninakupenda kama sukari nguruwe. Oh yeah. Yote basi ni kijana wetu anakumbuka basi, anakumbuka yote vile na ambavyo alipendana na Manzi wetu. Haya, kumbuka kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu ni Yvonne watching from Kitengela, anasema show imeweza DJ. Mimi naitwa jina kwa Kawairi, natazama ni kwa upande wa Thika, anasema kwamba show imeweza kabisa. Mtu na ambaye jina la kwake basi ni Carlos kuchomoka upande wa Kilifi. Yes, anasema kwamba show imeweza maridadi zaidi. Kuna mtu ambaye anaitwa jina kwake Paulina, anasema mimi nafurahia movie za kwako wewe DJ Phoenix, na mimi napendanga movie za kwako sana tena zaidi. Kuna mtu mwingine anaitwa Duncan Waweru kuchomoka upande wa Chwele, anasema show imeweza. Mimi ni Esther Murunga kuchomoka upande wa Siaya, anasema show imeweza. Jina la kwangu bila shaka pale naitwa Carolina, anasema anatazama akiwa upande wa Kiambu, anasema kwamba basi nataka unichezee movie moja ya Kihindi na ambayo ni ya kwake Ramcharan Teja. Asante sana, nilishakuchezea ngia pale YouTube kwenye akaunti ya kwangu utapata basi movie ya kwake Ramcharan Teja. Na fuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii, angalia ile jina na ambayo iko pale ndo ni jina ambayo natumia YouTube. Ingia pale kwa hiyo jina na ambayo iko pale kwenye runinga kwako, niko pale YouTube na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Hii DJ ni Emmanuel kutoka Meru, anasema movie ni bamba sana. Elfas watching from Serema anasema imeweza sana, keep it up my DJ. Hey, DJ ni Probu, naitwa Caleb, imeshika sana. Hii DJ ni Fidelis kutoka Kianja anasema show imeweza sana, naomba unichezee Expendable Part 3. Hey, DJ ni Sanseil kutoka Kisumu anasema movie iko lit sana. DJ ni Emmanuel kutoka Meru anasema show imeweza. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa jina lake basi Esther kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza. I am Eugene Otile Brown, movie iko sawa kabisa. Ni Jason kutoka Nyeri anasema movie iko fit. Ni Jamal kutoka Naivasha anasema show iko fit kabisa. Ni Robert kutoka basi Sam Halo anasema kama show imeweza kabisa na kupenda tu sana DJ, wewe ni mnoma. Hey, DJ ni Freddy kutoka basi Kibra anasema movie iko fit kabisa. Hey, DJ ni Julius kutoka basi show imeweza zaidi. Alright kabisa, ni manzi sasa aweze kutambaa. Endeleeni kunifuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii pale YouTube najiita basi hiyo jina ambayo unaiona pale kwenye runinga kwako, search hiyo jina na utanipata pale YouTube. Make sure umesubscribe
Sir, control.
ndiposa basi nikipost, nikiupload movie nyingine utaweza kuipokea.
वाले farm house को गए sir. Sir follow up कर रहे हैं sir.
Tripathi का टीम गया।
Yes sir.
Sasa tunakuja kumpata hapa basi, kuna mwanapolisi kwa ambaye jina la kwake basi ni ukilipenda ni Tripathi. Huyu yeye ni mwanapolisi. Aliweza kupigiwa mashauri na akaambiwa kuna mahali fulani au fulani ambapo inasemekana kuna watu ambao wameweza kuiaga dunia. Tungeomba basi uweze kuchukulia ni ile kesi uende kuchunguza ni nini na ambacho kinakaa kuendelea ardhi ya mwisho. Na kisha basi afisa Tripathi akampigia Detective Prasad mawasiliano akamwambia aende mahali fulani wa fulani kwenye jumba fulani ardhi hizi Airbnb. Inaonekana kwamba hapa ruti kando kwenye ile Airbnb kuna uuaji na ambao umeweza kuendelea. Kumbuka hiyo Airbnb. Kuna mtu anacheka hapa kwa sababu nimeshinda kusema Airbnb. Anasema kwamba basi hapa ndo mauaji iliwezanga kuendelea. Mauaji ambayo iliendelea ardhi hizi ni yule basi ukilipenda yule guka wakiwa bila shaka pale, mpenzi mtazamaji, na kale kamanzi. Sasa wana polisi bila shaka pale wamekuja kuchunguza. Wamekuja basi kuweza kupata kuweza kuchunguza, wanataka kuweza kujua ni nini na ambacho kinakaa kuendelea. Unaona? Wanataka kuweza kuchunguza wajue ni nini na ambacho kinakaa kuendelea. Hii yote bila shaka pale sasa wana polisi wamekuja kuchunguza. Yule manzi ameiaga dunia. Yule manzi bila shaka pale na ambaye basi alikuanga basi ni kidoshodosho ameiaga dunia ndani ya lile Airbnb. Na hapa sasa kuna huyu manzi ambaye anatoa basi anaelezea. Huyu sasa ni manzi ambaye basi anaelezea. Hao watu walikuja nikawapatia ufunguo. Yule manzi alikuwa ana sneeze. Unaona? Alikuwa ana sneeze. Kumbuka hapa kuliweza kumwagwa bila shaka pale zile madawa za kulevya. Sasa wanapolisi ni kuweza basi kufanya utafiti na kuweza kuchunguza. Okay? Wacha tuchunguze, nataka kujua ni nani alikuingilia hapa akafanya ni hivyo, na baada ya kufanya hivyo tutaweza kujua na kuchunguza vizuri kabisa kabisa.
Sai அவனுக்கு எத்தனை வருஷமா தெரியும்?
Mmoja akasema mimi nakujanga hapa, watu wengi wanakujanga kukoboa. Sia hii Airbnb na mimi bila shaka pale nina shida.
Sai
Kwa nini waliuawa na sikusikia nduru? Akasema kuna kuanga na jirani hapa kando. Mmoja akasema ndio. Akaamua kwenda kutafuta jirani. Oi, abani inaonekana. Sia! Yule mwanapolisi pia naye akaanza kusneeze. Ai? Na hapo huyo basi Detective Prasad yeye huwa basi anapenda kuvuta singala. Huyu anavutanga singala, yeye anapenda kuvuta singala. Sasa akachomoka nje na akaamua kuvuta singala. Na hapa kuna madawa za kulevya. Hizo madawa za kulevya, wacha nikuelezange kinangobaga, ndio zinafanya hawa mwanapolisi na yule basi mama huwa wanasneeze. Yule mama kwa jina la kwake Nyasukuta. Sasa mama bila shaka pale alienda kaita basi yule jirani na ambaye yuko Rutikando.
Sir.
Jamaa kwa jina kwake Mahidi. Mahidi alikuingilia aparenyu.
ஐயா எத்தனை மணிக்கு பார்த்த?
Mzuri sana na wasamuria.
ஆமா, 6:30 மணின்னு சொல்றா அவ.
எனக்கு தெரியாதுங்க ஐயா. என்னை கூப்பிட்டதுன்னு 7 மணிக்கு தான் ஐயா. அவங்கள பார்த்த உடனே நீ
Mimi nilikuwa nasikia nduru.
ஐயா
Lakini sasa nikisikia nduru sikukuwa kwa nyumba. Nisikia mtu amepiga nduru. Na akipiga nduru nilikuwa nimeenda kuona mpira.
அடிச்சு
Kwenda kuona mpira nikakasirika kabisa kwa sababu timu yangu ilifungwa bao moja.
என்னவா
Sasa akamuuliza, wewe unatuelezea nini? Sisi tunataka utuelezee mambo ambayo yanaendelea hapa.
தெரியாது.
Yule jamaa akasema mimi sikukuwa ndani ya ile maskan, lakini bila shaka pale nilikuwa nimechomoka kwenda kuona mpira. Nikasikia kwamba kurudi, nikasikia basi nduru. Na basi nikasikia kwamba kuna mauaji na ambayo umeweza kufanyika. Sasa kumaanisha wakati ambapo mauaji ilikuwa inaendelea, sikukuwa ndani ya maskan, nilikuwa nishaweza kuchomoka. Uhalifu unaendelea. Mzee amechukuliwa.
Amepelekwa basi hospitalini, lakini yule msichana yeye ni kuisha maneno yule kidoshodosho, kwa sababu alirepiwa na mwishowe magaidi wakaweza kumwangamiza, maskini wa Mungu.
பைக்கில்
Na unaona hao magaidi walikuwanga mpaka na mamanzi, kumaanisha hawa magaidi hawa abana machezo.
மொத இருக்காங்க.
Mama akasema hii tu ndio mimi ninajua. Mimi nilisikia ndudu, nikasikia go go, nikasema mbio, nikakuja haraka haraka, kukuja nikapata huyu kidoshodosho amekufa oi. Oh yeyai. Anasema alipata yule mazi kidoshodosho ni kuisha maneno.
ஐயாவை சின்ன ஐயா 2-3 வாட்டி அடிச்சிருக்காரு.
Oh yeyai.
எங்க ஐயாவோட பையன் ரொம்ப நல்ல
Kumbuka hii yote ni wale wanapolisi wanachunguza. Wanachunguza ni magaidi wa aina gani, wanataka wajue hawa magaidi ni akina nani na mbona waweze kumvamia ni mzee wakiwa basi na yule manzi kidoshodosho.
சத்தம்
Lakini kitu cha kwanza ambacho tunaelewa, wale magaidi waliweza kuiba ni zile chapa. Mzee ameweza kuponea chupi chupi, lakini basi yule basi mama yule kidoshodosho yeye ni kuisha maneno. Na yule mzee ni babake basi kijana wetu kwenye kwa Raj. Endeleeni kutumia ujumbe mfupi, remember kusubscribe kwenye account ya Kongo na kila kitu kitakuwa kizuri. Ni Rose kutoka Kakamega anasema show imeweza. DJ ni Brian kutoka basi Koingi. Na kumbuka kutumia pia voice note. DJ Phoenix ni Derek kutoka basi Kitale anasema kwamba show imeweza zaidi. DJ ni Hassan Joho kutoka Bukembe na kupata poa nikiwa na mpenzi wa kwangu hapa Movie Coffee Bukembe upande wa Bungoma. Habari yako bwana?
Calls
ஆமாண்டி, நேத்து எங்க flight
Salimia watu wote na ambao wako upande wa Bukembe.
வீட்டுக்கு போக சொல்லிட்டு எத்தனை
Manzi ndio huyo basi ni kutambaa. Kumbuka ni zile nyakati za mchana mchana. Sasa yeye anaenda kuona madhe. Kumbuka madhe amewaita sana. Sasa msichana ndio yeye ni kutambaa kwenda kuona madhe.
fine now.
Madhe ameishi kuwaita akiwaambia nataka niweze basi kuwaona kwa sababu kuna kitu ambacho bila shaka pale nataka niweze kufanya nanyi. Nataka kuweza kuzungumza nanyi na nataka muweze kukuingilia. Sasa ikawa ndivyo hivyo, halikadhalika msichana wetu akaweza kupanga ni ile safari kuweza kuchomoka upande wa Nairobi moja kwa moja kuelekea upande wa Western, upande ya Kisumu City. Anaenda upande ya Kisumu City. Sasa manzi ndio huyu akafika hapa upande wa Naivasha. Na sasa wacha nikuelezeange kinagaubaga magaidi na ambao waliwezanga kutekeleza mauaji nao ndio hawa. Kumbe waliletewa bila shaka pale simu, wakaambiwa kuna mtu amewapatia kazi nyingine. Ndio huyo. Ero. Wakakuja wakapatiwa kazi nyingine. Wakasema tunataka mfanye hiyo kazi ambayo nawapatia. Na akaambiwa nitaifanya.
ஓகேடா, முடிஞ்சிரும்.
Akaambiwa basi nitaweza kuifanya ile kazi. DJ ni Lewi kutoka basi Kakamega anasema kwamba show iko fiti kabisa. Ni Moses kutoka Webuye na kupata live and clear. DJ ni kutoka UG anasema show imeweza. DJ ni Eugene Otile Brown kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza. Sasa magaidi ndio hawa. Yaani wanapolisi nao ndio hawa.
Vital
Sasa ule Detective Prasad akapigiwa mashiriano na Tripathi yule basi mkubwa akiwa na polisi.
Cross कर चुका है।
Akauliza mmepata wale magaidi? Wakasema hapana, tujaweza kupata wale magaidi, lakini bila shaka pale tunachunguza. Wakaambia basi kujeni fasta fasta, kujeni huku. Kuna mwanapolisi kwa jina kwake Kumar alikuwa ardhi nyingi, kuna mwanapolisi kwa jina kwake Babu na kuna Detective Prasad na kuna Rambabu.
தகவல். எவ்வளோ problem?
Hawa wote ni wanapolisi. Sasa wakaweza kuweka mafuta fasta fasta. Kwa nini? Inasemekana kuna mahali ambapo magaidi wameweza kuonekana na kuna dinga ambalo linapelekwa mbio mbio. Sasa kumbe magaidi ndio hawa. Cheki vile dinga linapelekwa mbio mbio. Hiyo ni dinga la ya wale magaidi. Na inasemekana wameonekana kwamba basi na wanapolisi wanakuingilia ardhi zenye hizi. Hawa ni wale magaidi ambao walikuwa wameingia kwenye ile jumba ile Airbnb, wakaweza kuangamiza bila shaka pale ni yule basi Guka. Wakaangamiza na yule basi waliweza kumuhimiza Guka na kisha mwisho wakaweza kumwangamiza na yule basi kidoshodosho. Unaona? Sasa baada ya kuweza kuangamiza basi wale kwenye wale bila shaka pale kuangamiza yule basi msichana kwenye ile nyumba Airbnb, wakaacha mwili wake ardhi hizo, kisha wanapolisi wakakuja wakachunguza na kisha mwishowe wakaweza kuchomoka baada ya kuweza kukosa kupata evidence. Sasa ndo huyu gaidi kwa jina kwake VJ Manzi alikuja basi akaweka basi mafuta kwa gari lake, mafuta likaweza kujaa, lakini huyu gaidi alimcheki Manzi na akaweza kumnoki. Huyu ni manzi wa kwake jamaa yetu kwa jina kwake Kiripe, na anaongea na mtu kwenye simu na anamcheki Manzi, na Manzi akaona basi huyu jamaa anakaa suspicious. Manzi akachomoka akiendelea na safari yake. Manzi hakuweza kushindania ni nini wala kulia na nini, yeye akaamua kuendelea na safari yake. Lakini huyu gaidi amemcheki Manzi na akamcheki mara nyingine, na Ni gaidi kwa jina kwake VJ. Manzi wetu kwa jina kwake akaamua kuchomoka. Sasa magaidi wameweka muziki. Wameweka muziki. Wanacheza basi, wanaenda wakicheza muziki kwenye ile dinga. Hawa ni magaidi, nataka unipate vizuri. Hawa ni magaidi na ambao waliingia kwenye ile Airbnb wakaweza kuangamiza basi ndio ule basi kidoshodosho. Hiyo ni kitu ambacho inafaa uweze kuelewa vizuri zaidi. Na sasa magaidi ndio hawa. Wamepatiwa janta fulani na sasa kuna huyo basi VJ amemnoki manzi. Sasa manzi akitambaa design stara kama hiyo, magaidi nao ndio hawa. Magaidi ndio hawa basi kwenye ile barabara. Na manzi sasa yeye ni safari ya kwake ni kuweza kuelekea Gishagi. Anaenda Kisumu City, Kisumu Dala. Anaenda Kisumu Dala kwenda basi kuonana na mama yake. Cheki barabara. Hii ni barabara ya kwenda Kisumu Dala. Sasa barabara ndio hii. Na sasa kumbe wale magaidi waliamua kumfuata manzi wetu fashta fashta. Magaidi wanakuja mbio mbio na manzi akaona hao magaidi wameanza kumfuata mbio mbio. Manzi akaweka mafuta mara hiyo, anaona kwamba magaidi bado wanakuingilia, wanataka kuweza kumfuata manzi. Manzi anashindwa hai. Na ni nini baya na hawa watu? Lakini bahati mzuri manzi ilikuwa upande wa kuendesha dinga, alikuwa yeye bana machezo. Manzi ai akienda kuondokea wanamfuata. Akienda kuondokea wanamfuata. Manzi kona, asante sana. Ai, magaidi wanamfuata fashta fashta. Manzi anashindwa ni nini baya na hao magaidi? Lakini hawa ni watu na ambao wamevuta bangi mbaya sana. Hawa ni watu na ambao wamevuta bangi mingi sana. Yes, manzi aliweza kuwaacha kando. Ai. Aliweza kuwawacha kando. Lakini sasa baada ya kuwawacha, oi, bado magaidi walikuingilia na wakaweza kumfikia manzi wetu kwa jina na kwake ukilipenda basi Amla. Amla aliweza kufikiwa na magaidi. Wewe fuata huyo manzi sasa. Manzi anashindwa wanataka nini? Akiwaondokea bado wanamfuata. Fasta fasta, lakini manzi aliona hawa ni mamorio morio mtaani. Unaona? Hawa ni mamorio morio mtaani. Kona akawaru todie, twende twende. Weshe akaongeza speed, akakata, akaongeza speed. Akaongeza speed, akakanyaga maguta mafuta. We
Shri మహారాజ్ఞి శ్రీమత్ సింహాసనేశ్వరి చిద
naye mama ndio huyu anaimba wimbo basi za bila shaka pale za Injili. Sasa ndio huyu mama anajua leo lazima atakula kanusu kwa sababu msichana wake anakuingilia. Hele msichana yangu, Amala, umefika wapi?
நினச்சிட்டு
Akaambia mimi nimefika.
Civic சென்ஸே கிடையாது.
யார்
Umefika wapi? Nimengoja wewe.
இந்த நடு
Lakini mama msichana wetu akamwambia basi kuna vijana ambao wamekuwa wananisumbua hara zenye wizi, lakini wameweza kuenda, wameweza kupita wakaenda.
Road
Wamenisumbua sana, wamekuwa wanataka bila shaka pale kugonga dinga langu.
என்னமோ
அவங்க தலை
Mama akamwambia nakuombea Mungu uweze kufika salama salimini, nimengoja wewe, usiweze kuweka spidi mingi uweze kupata ajali.
அவ்வளோ
இருக்கு.
Out of danger.
Akauliza na anko yako anaendelea aje? Akamwambia ako out of danger, ako sawa, lakini bila shaka pale lazima aendelee kupata matibabu. Haya, nakuombea Mungu kuja salama na ngoja wewe. Sasa msichana akaendelea na safari. Sasa wale wanapolisi wa kina Rambabu wakafika mahali ambapo inasemekana basi dinga ya wale magaidi inaonekana basi iliweza kupita ara zenye wizi. Sasa hapa basi ni kwenye checkpoint. Wakakuja wakaweza kuona basi kwenye zile CCTV, wakaweza kupata basi
Okay sir. I-20 vehicle number A
number plate za zile dinga, wakakuja wakaweza kuchunguza, wakapata ile dinga imeweza kusajiliwa kwa jina la kwake, kwa gaidi fulani kwa jina kwake VJ. Sasa wakaona kwa hakika ile dinga ilipita ara zenye wizi, magaidi wakakuja na kwenye petrol station mahali fulani walikuja wakaweza kutilia mafuta na kisha wakaweza kuchomoka. Hiyo yote wanapolisi waliweza kuona. Endeleeni kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu. Baada ya kuweza kusubscribe nitaweza kufurahia zaidi, kwa sababu nitaweza basi kufurahia zaidi na kuweza kuwapostia movies zingine kali kali mpya mpya. Kwa hivyo make sure umeweza kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu pale YouTube na kukuwa member.
This is the
Make sure umekuwa member. Kukuwa member basi YouTube, make sure umekuwa member pale YouTube. Baada ya kuwa member kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Usisahau kukuwa member.
Kumar.
Make sure umesubscribe na kuweza kukuja kuwa member wangu, na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi.
3 மணி நேரம்.
Na kuwa member na kuwa na kuandalia zile zingine dedele dedele movie hatari kubwa.
Sir, sir, phone sir. Tripathi sir, sir.
Sir, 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 sir.
Waliweza kupigiwa mashiriano basi na au kilipenda basi Prasad. Prasad akawaambia tumeweza kuchunguza basi zile plate number NH44 zimesajiliwa kwa jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi VJ. Na hao VJ anakuanga na best kwa jina kwake Kumar.
Please.
Kumar bila shaka pale hii basi ni kuchunguza, wanachunguza basi wanapolisi Prasad Kumar pale walikuwa wanachunguza wao wa magaidi.
Criminals are ready.
Wakasema kuna CCTV footage na ambayo imeonyeshana wale magaidi. Sasa wakatuma wanapolisi Rambabu, wakatuma Babu, wakatuma Kumar na Detective Prasad wawende kuchunguza. Nakumbuka basi mdozi ambaye anawatuma basi ni mdozi kwa jina kwake Tripathi ukilipenda. Kumbe kuna jamaa fulani ambaye anaangalia picha ardhi zenye wizi, na hao bila shaka pale ni wanapolisi wamepata picha za wale magaidi. Ametumiwa pale kwenye mtandao wa WhatsApp picha za wale magaidi.
Anil, வாட்ஸ்அப்ல.
Oh yeah. Sasa wameshajua basi magaidi ni akina nani, waliotekeleza mauhalifu washajua ni akina nani. Sasa waweze kuwafuata juu, wanaonekana basi wako kwenye highway, waweze kukamatwa, watiwe mbaroni. Wolole yaye washalala, watiwe mbaroni wote. Kumbe magaidi walivyokuwa wakienda, dinga lao liliweza ku lose control, likaweza kugonga mti. Unaona?
இவங்களுக்கு திருட்டு
Liligonga mti. Sasa alimpata basi, wakaomba msaada, lakini mama msichana wetu kwa jina kwake Alama
முன்னாடி சொன்னேன் நினைக்கிறேன். Raj
Amala akaona yenyewe, wacha nisaidie hawa watu. Ni vijana wadogo, maybe ni bangi, ni kuvuta bangi wamevuta sana. Akaamua basi kuwapatia lift. Na namba plate ya mazi wetu ni 80 855. Ndio maana unapata title ya sinema ni Lift 855. Wakakuja basi wakawekeza ile dinga upande wa kando. Manzi akawatazama vizuri zaidi, kisha wakaamua kuingia upande wa ndani. Cheki maneno. Aha.
Kumar,
Wakaingia upande wa ndani.
இவங்களை பத்தி முழு டீடைல்ஸ் கிடைச்சிருக்கு. முதல் போட்டோல இருக்கிற ஆளோட பேரு விஜய் ராஜரத்னம்.
Ya, sasa wanabonga design sana kama hiyo.
Cricket பேட்டால பெத்த தகப்பனை அடிச்சு கொண்டு
Ehe. Wanabonga design sana kama hiyo, wanasema lazima tujue jinsi ambavyo tutafanya. Lazima tuweze kujua vile ambavyo tutakamata ni hawa magaidi. Aha.
நம்ம
Sasa jamani, kubonga design kama hiyo, akasema lazima tukamate hawa magaidi, na wote wakaanza basi kubainiwa moja baada ya mwingine.
Mumbai
Manzi akaanza kuwapatia matibabu.
இவங்க
Manzi upande wa pili naye ni kupatia wale matibabu. Kumbuka Manzi yeye anakuanga basi daktari. Kumbe magaidi walikuanga basi walispeed, waka lose control, dereva akakosa kudhibiti usukani, wakagonga basi mwamba, wakagonga mti. Sasa bila shaka pale hiyo ni gaidi kwa jina la kwake basi ukilipenda basi
பிடிச்சா award and promotions will be on.
Chitra. Kuna magaidi kwa jina kwake Chitra, kuna basi Nandu, kuna VJ.
Ma'am
Ni magaidi kadhaa, ni magaidi kadhaa, na sasa ni hawa. Kisha Manzi akaamua kuwapatia lift. Unaona?
20 minute
Manzi aliamua kuwapatia lift.
कोई आता नहीं, कोई लिफ्ट नहीं देता। पास ही में मेरा अंकल का farm house.
Ya, walimwomba basi lift Manzi. Manzi aliweza kuwashughulikia kama mimi siwezi patiana lift. Lakini akamwambia Vavarai, tupatie lift. Huwezi tuacha ara zenye hizi. Tunaomba utupatie lift tafadhali. Manzi tunakuomba.
Sir.
Okay. Okay.
Lift இல்ல.
Ni sawa.
I don't want.
Mnaweza ingia na sitaki mchezo. Wewe! Mbona unasimamisha dinga kwa njia? Unacheza na nyota. Toka hapa, acha ujinga. Wakafukuza nyota. Okay, ingieni, get in. Magaidi wakaingia. VJ akakaa mbele. Magaidi wakachukua vitu zao za dhamana wakaweka ndani ya lile dinga. Wakisha wakaamua kuchomoka. Endeleeni kutumia ujumbe mfupi mniambie mnanitazama mko wapi, majina ya kwenyu ni nani, mnanitazama mko na nani pale. Kumbuka kitu cha maana sana ni kukuwa member, kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu basi pale, na kila kitu kinakuwa kizuri pale YouTube. Alright.
Raj.
Amala கொடுத்தியா இல்ல அப்படியே?
Alright. Uko wapi?
பா
Akaambia niko na watu fulani ara zenye wizi. Manzi akaweka silent.
Phone ஸ்பீக்கர்ல இருக்கு.
ஸ்பீக்கர்ல இருக்கா?
Akatoa basi loudspeaker.
சரி, Doctor என்ன சொன்னாங்க அங்கிள பத்தி?
Akamwambia niambie.
வரி ஆகணும்.
Daktari wanasemaje? Akasema mimi kuna watu ambao nimewapatia lift hapa, na cheki vile VJ anamcheki manzi wetu. Cheki.
அப்புறம்
Tazama vile na ambavyo yule VJ anamtazama manzi wetu. Tazama vile na ambavyo VJ anamtazama manzi wetu. Yule manzi ameumia mguu. Yule Chitra, yule manzi bila shaka pale wa kigaidi. Ni Gishagi manzi anaelekea. Unaona? Ni upande basi wa Gishagi Western na ambapo manzi anaelekea.
ஓடுவீங்க. திருடினது உங்ககிட்ட இருக்கா அவங்கிட்ட இருக்கா சொல்லுங்கடா. ஓன்னீங்க ஓன்னீங்க மாட்டினீங்கல்ல? ஆ? ஆஹா.
Sasa kuna polisi fulani ara zenye hizi alipigiwa mawasiliano. Na huyu polisi bila shaka pale anakuanga karewa mbaya mbovu. Cheki.
Alpha Rambabu.
Ero Alpha Rambabu, ero oba. Niko hapa, unasema aje oba? Oba ni ofisa Rambabu. Huyu sasa ni ofisa Rambabu.
Babu Tripathi sir team அவங்க வராங்க.
சொல்லுங்க sir.
Rambabu Tripathi anakutafuta, anasema kwamba basi kuna magaidi ambao wameweza kuchomoka, wana manova na tunataka bila shaka pale utusaidie kuweza kuwakamata.
ஏய்
Wanapolisi wakaanza kuitana ili bila shaka pale waweze kujua jinsi ambavyo wataweza kukabiliana na wale magaidi. Na sasa hivi wakaanza kuchata. Gaidi wanachati na yule manzi ambao wako pale na wanaongelea kuhusu manzi wetu. Gaidi kwa jina la kwake VJ wako kwa dinga la manzi, wanachata. Wanachata kuhusiana na manzi wetu huyo na mama amewapatia lift. Wakati wenye wao Rambabu aliweza kufika ardhi yenyewe hizi. Okay? Simama hapa haraka haraka, wakaweza kuweka road block. Kwa sababu inasemekana magaidi dinga lao limeweza kuonekana liko mahali fulani wa fulani. Na sasa kwa ile dinga wanapolisi wale magaidi wanaweza kuwa basi wamebadilisha dinga lingine wakaingia kwenye dinga lolote. Sasa dinga zote na ambazo ziko ardhi zenye wizi ziweze kuangaliwa. Zile dinga zote ziweze kuangaliwa kwa sababu magaidi wanaweza kuwa kuna uwezo mkubwa wa magaidi kuwa wamebadilisha dinga na ambalo walikuwa wanatumia.
have to cross.
Sasa wakiendelea kuchunguza namna hiyo, wanataka kujua hawa magaidi kwa nini waliweza kumwangamiza mzee. Kitu cha kwanza tumeona waliweza kuchomoka na chapaa.
Waiting sir.
Anil, Rambabu சொல்றான் அந்த வண்டி இது வரைக்கும் அங்க வரலன்னு.
Sasa ni kuchunguza na bado wanazidi kuweza kuchunguza. Ni kuchunguza na bado wanazidi kuchunguza. Hello DJ Phoenix, ni Sara kutoka basi Kisumu, napenda hiyo show. Ni Rose kutoka Kakamega anasema kwamba show iko fiti kabisa. DJ ni Freddy kutoka Kibra anasema movie imeweza. DJ ni Rahab kutoka Sanga anasema hello, movie iko fiti, tunakupenda sana.
Do the enquiry.
DJ ni Haaland watching from Mutendeni anasema kwamba movie iko sawa sana. Nagotea wanafunzi wote wa Kimuuni Secondary School na watakia mtihani njema.
வேற கார்ல கூட போயிருக்கலாம் இல்ல? ஒரு வாட்டி footage play பண்ணு.
Sasa dinga zote ziweze kuangalia hii yote basi inaendelea upande wa pili basi kwenye ile highway. Wanataka wajue magaidi wamebadilisha dinga, wameingia kwenye dinga gani.
Anil.
Hey, Diana Chebet kutoka basi Kericho anasema ai, show iko fiti kabisa, show imeweza.
வச்சுக்க.
Hey, DJ basi ni from Homa Bay, ningependa unichezee, ameandika unichezee movie ya On Back to the Jar. By the way, nakuchezea hiyo movie ya kwake On Back. Tupatane kesho, movie ya On Back utaipata pale, na nishaweza kuahidi hiyo, nimekuahidi na nakwambia On Back yake Tony Jaa utaipata kesho.
left தூரத்துல.
Kumbuka kuingia pale YouTube na kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu mtazamaji. Subscribe ndiposa upokee hiyo movie na ambazo mnaagiza, na ukitaka kuagiza movie ichezwe haraka sana ni pale upande wa pili basi YouTube. Hiyo namba nimetoa hiyo iko pale YouTube, hiyo ni kwenye comment section, ameniambia nataka Tony Jaa. Hiyo basi ni pale. Ukitaka kunitumia ujumbe mfupi pia nisome haraka, nitumie SMS pale kwenye YouTube account ya kwangu. Hiyo ndo naanzanga nazo. Ukiona yako haijasomwa jua basi umetuma upande wa pili, lakini ukiingia pale pia kwa haraka sana naanzaga na hizo ndo nikuje kwenye hiyo nyingine. Sasa kama unaona basi unataka yako isomwe haraka, enda pale comment section, tuma ujumbe mfupi kwenye ile account yangu, alafu tuma kwa movie yoyote tu, ni mimi nitaona juu naenda nikiangalia moja baada ya nyingine. Enda comment section, tuma basi salamu zako, shout out zako, na basi mimi nitaweza kuisoma pale na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Sasa manzi alikuja basi akakuja na wale magaidi wakapitia Kawaru, lakini kufika ara zenye wizi wakapata hapa kuna njia mbili njia panda mbili kwenye junction. Wakasema tupitie njia gani?
Madam.
Unajua hii njia hakuna mtu ambaye anajua, lakini wakasema chukue ya right, pitia right, tuachane na left, tuchukue right, to turn right.
ஏ?
Mama akamuuliza umefika wapi?
ஆனவங்களுக்கு first
Nimesikia kwenye hiyo njia ambayo unapita kuna accident.
தான்.
Akamwambia hapana, si mimi nimepata accident, ni mabeshte zangu ara zenye wizi. Kuna watu ambao wamepata accident, wale vijana ambao nilikuwa nakwambia nimewapatia basi lift. Mama akashtuka. Ai, magaidi wakashindwa, kwani ulikuwa ushaambia mama yako kutuhusu? Cheki magaidi. Ai, manzi akachukua right. Alright. Subscribe kwenye account tukienda juu mtazamaji, subscribe tukienda juu.
From
Wanapolisi nao ndio hawa.
Washaelewa magaidi wamebadilisha dinga.
எதுவும் கிடையாது sir.
Right.
நம்ம இன்னும்
Wanapolisi sasa wako busako kubako, wanafuata ni ile njia.
அந்த
Wanajua magaidi hata kama mbadilisha dinga wako kwenye hii njia. Wakina Rambabu, wanapolisi kwa jina kwake Prasad, Babu, wote walikuwa ardhi nyeusi wakina Kumar.
Ravi,
Nao magaidi ndio waliamua kuvuta bangi. Nimekwambia hawa ni watu ambao wamevuta bangi mingi sana. Sasa magaidi waliamua kuvuta bangi. Mazi wetu naye ndio huyo. Dinga ni lake manzi. Magaidi wako sako kobako naye manzi wetu kwa jina kwake ukilipenda basi. Magaidi wako naye manzi wetu kwa jina kwake basi ukilipenda basi Amala. Amala ndio huyo. Amepatia magaidi lift. Wolulu yaye. Cheki pale na ambapo wanapita katikati ya msitu. Walala yaye.
Yes sir.
Number
Wanapolisi ndio huyo bila shaka pale bado wanafuatana fashta fashta.
11 91.
Aha, na kuchunguza huku basi wanapatiana mashiriano kuchomoka basi kwenye mitandao basi kwa wanapolisi kwenye headquarters wakitumia basi mitandao za satellite.
crime branch
SCP Tripathi bado anazungumza na wale magaidi. Wanataka kukamata ni hawa magaidi, cheki maneno. Wakafika basi kwenye maskan fulani ara zenye wizi pale na ambapo inasemekana basi kuna checkpoint.
car detail
Wakauliza magaidi walifika, mmeona? Wakasema ndio, walipita ara zenye wizi. Wakaenda wapi? Basi walichukulia Karugufe. Basi magaidi wakajua, wanapolisi wakajua hiyo tu njia ambayo magaidi wamepitia, hapo ndo tunaenda. Hiyo tu na ambayo magaidi wamepitia, hapo ndo tunaenda, hakika na si mchezo. Ehe, tutafanya aje? Prasad akasema hakuna kuuliza tutafanya aje, tunafuata hawa magaidi sako kwa bako. Wakachukulia dinga na kisha wakaamua kufuata ni wale magaidi. Cheki, ndio hiyo njia. Naye njia na ambaye manzi wetu alipitia Kawaru, ile shortcut na ambaye aliambiwa na wale magaidi. Cheki, magaidi walimwambia pitie hii shortcut, manzi haijui na hata magaidi wenyewe hawaijui, lakini manzi alipitia ara zenye hizi. Lakini kidogo wale magaidi bila shaka pale wakaanza kupandwa, wakaanza kusikia bila shaka pale wakaanza kupandwa na gidhi nyaku. Unaona sasa, bila shaka pale magaidi ni hawa wamevuta bila shaka pale bangi, ni baada ya kuvuta bangi mingi kabisa.
சில்லியா வலி எடுக்குது பாவம்.
Sasa cheki huyo, mimi nimeumia mguu na nasikia uchungu uchungu uchungu. Manzi akaweza kuwalenga.
sir, is the right
Cheki, wakaangalia kwenye mitandao za satellite wakaona bas ile kawaru na ile bila, wakaangalia bila shaka pale kwenye map wakaona ile kawaru ambayo wakina manzi wetu wamepitia. Kumbuka basi mitandao za satellite ndio zinatumika basi kuweza kuwawinda ni wale magaidi. Walijua basi wameingia kwenye dinga la manzi wetu.
number sir வண்டி ஸ்ட்ரைட்டா
Magaidi ni hawa. Wamefuata ile dinga kufuata ruti kando, nao magaidi wamechukulia kawaru. Manzi anashindwa hii njia ni aina gani? Na hawa mpaka wanakunywa pombe kwa dinga la kwake manzi wetu, na manzi amewapatia lift. Ai, lakini manzi makosa ni ya kwake. Juu unaambiwaje uchukulie kawaru na unachukulia njia ambayo haujui, hata kama ni kwenda Gishagi. Wewe usituangalie sana wewe.
கடைசி
Wewe. Akapatiwa gaidi, akapatiwa bila shaka pale, akapatiwa bangi. Akavuta bangi yote, akavuta cocaine. Ai, manzi anashindwa hawa magaidi ni nini mbaya na wao? Inafaa basi wa behave kwa sababu bila shaka pale nimewapatia lift, lakini hawa wana misbehave. Aha. Edi.
அவங்க
Nani ako na chwani? Aninunulie moja. Nani ako na kibangi? Sasa walianza kuhisi gidhi nyaku. Sasa magaidi wakaanza bila shaka pale kufanya mapenzi ndani ya lile dinga, na mazi wetu amekuja kuweza kuwabeba makusha. Oh yeah. Oi. Na sasa hawa wameumia, ona wengine bila shaka pale wameanza kuumia mpaka basi wameumia mpaka basi mashavu. Na sasa kila mmoja kona wake ara zenye wizi, wale kikosi cha kimagaidi. Wakina manzi kuja na kwake Chitra wako bila shaka pale na kila mmoja kona mpenzi wake. Mwenye amekalia kule mbele ni jamaa kwa jina kwake Vijay. Vijay mtu ambaye yuko karibu na yeye ni jamaa kwa jina lake, ni manzi wetu kwa jina lake bila shaka pale ukilipenda Amala. Sasa Amala ameshikwa na wasiwasi, anashindwa atafanya namna gani. Cheki vile gaidi anamtazama. Awe naweza kupatia ushangae wewe. Magaidi wanasema anaweza kupatia washangae. Sasa jamaa alianza Alianza basi kumseduce manze. Alianza basi kurusha mbuzi na kuweza kumseduce manze. Chaguo sawa. Nipatie bangi ingine. Nimekuambia hawa ni watu ambao wamevuta bangi mingi. Akamfuruzia maji. Acha unafanya nini wewe? Akafunga mabreki.
All these nasty things.
Unafanya nini? Tokeni, toka, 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 toka kwenye diga yangu, toka, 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 toka.
Self.
Akawafukuza. Toka na mimi wewe. Toka hapa. Piga kofi. Sasa magaidi waliamua kuchomoka bila shaka pale waende wafanye mapenzi. Wakati wenye huo basi, kumbe wanapolisi wako bamba tu bamba.
அது
Wakafika hapa. Ai, walichukulia ni ile kawaru. Wakashindwa tuende left ama right. Magaidi wanapolisi wakaenda left na mazi wetu waliingia right. Unaona? Magaidi wakapotea njia wakaenda left, wakati na ambapo mazi wetu alichukulia basi right. Kisha ndiga za kimagaidi nalo ndilo hilo. Wewe niachilie, ni nini mbaya? Unanitaka taka, unanisumbua kwa nini? Unanisumbua wewe? Wanapolisi itabidi mjichunge pia nanyi.
ஏய்,
Sasa magaidi ndio mazi wetu naye ndio huyu anasumbuliwa na yule gaidi. Wewe lazima unipatie kamoja. Naye magaidi ndio kila mmoja akachomoka na mpenzi wake na kisha wakaelekea pale kwenye msitu ili basi waweze basi kufanya mapenzi, kwa sababu wameshikwa na gaidi nyako. Sasa naye wanapolisi kufika hapa wakapata ai, hapa hata kuna kimuti kimeanguka kwa njia, kumaanisha magaidi hawezi kuwa walipita ara zenye wizi. Kuna kimuti kimeanguka kwa njia. We, ngoja nimalize kukojoa, ngoja kidogo.
Sorry sir.
Niko na mkojo mingi. Akamaliza kukojoa. Huyu jamaa anakuanga na mkojo nono kabisa. Sasa amalizi kukojoa, sasa akaweza kukojoa na akaweza kuchukuliwa baada ya kuweza kupiga U-turn. Naye gaidi anataka kumrepu manzi wetu kwa jina kwake Amala. Wewe niachilie ni nini wewe? Ikabidi manzi achomoke basi pale kwenye lile diga. Kuja hapa wewe. Lazima nipatie moja. Akapigwa makangari. Gol! Aligonga makangari na kisha manzi akachomoka fashta fashta makusa. Oi! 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 Ni nini? Akasema manzi amechomoka. Magaidi wakasema tutamkamata. Wewe lazima tukukamate upatie mdoso. Magaidi wakaamua kufuata manzi cheki maneno ndani ya msitu. Wow, yayai. Ndani ya msitu. Ameenda hivi, amenigonga makangari. Shikeni huyo manzi haraka haraka. Lakini manzi wetu naye basi ni fashta fashta Hafsa Kibera wa Kenyatta Jogoro ni manzi ndio huyo. Na sasa shida manzi hana mbio. Wewe niachilie, nimesema shikeni huyo manzi. Magaidi wakaamua kumfuata manzi wetu kwa jina kwake Amala. Ni nini? Wewe wachana na mimi. Jamaa aligongo basi teki ya makangari. Gaidi akarusha mawe. Manzi akagonga mnyege ya kichwa, manzi akakasirika. Oh, ni cha kugongana mawe. Mimi ni Mjaluo. Usijue vile vile iko machezo. Rusha gaidi akaondokea. Kumbe magaidi ni Wajaluo. Manzi naye ndio huyo. Fashta fashta. Hauwezi kimbia wewe. Mimi tikamata wewe. Mimi ni Jaluo jeuri jinga na nikikamata wewe mataonyesha wewe gaga mte. Woi wana polisi nao ndio hawa. Washajua basi ile njia na ambao walikuwa wamechukulia basi mazi wetu hawakupita ardhi hizo. Sasa wamekuja kwenye hii njia na ambayo mazi wetu wamepitia. Na magaidi wanakanyaga kubwa kubwa. Manzi na uweze kujichunga, na kabla hujajichunga uweze kujichunga na ujichunge tena zaidi. Washalala magaidi wakafunga mabreki na kisha bila shaka hawa ni wanapolisi. Aha, wakashuka basi pale kwenye stairs. Yaani pale kwenye ile ukipenda basi daraja. Bunene. Hiyo mazi ni mazi ni iko na mbio. Hii manzi lazima ikuwe ni manzi mkale. Manzi imeenda mbio. Sisi tumeona kivumbi. Kisha wanapolisi wakaweza kujitawanya, washajua basi wameweza kufuatilia basi zile gurudumu za dinga na imeweza kupotelea ardhi zenye hizi. Sasa wakaamua basi waweze kujitawanya. Wakajua magaidi wako ndani ya hii msitu. Gaidi anapiga nduru. Oh, makangari yangu oi. Anapiga nduru. Kulingana jinsi na ambavyo manzi wetu kwa jina kwake Amala aliweza kumfanyia. Wa ni kudoku ni kubaya. Kuna mtu amenitumia basi ujumbe mfupi, ningependa basi tuweze kusikia vile na ambavyo anasema. Sikiza hapa.
Hi, DJ Phoenix. This is Cynthia from Nairobi. I'm watching it alone. It's a bit scary, but it's so sweet. Really, like, it's sweet.
Yeah, so sweet. Asante sana. There's someone here ambaye amenitumia basi voice note. Sikiza vile na ambavyo inasema.
Hello, Sanchez from Kisumu. Hiyo movie na bamba, lakini utuchezee Working Man.
Working Man ya kwake Jason Statham. Asante sana. Sasa magaidi waliweza basi kutawanyika. Na wale wanapolisi walikuja kona hawana magaidi hawayuko huku. Twende mbele. Wakaamua basi magaidi inaonekana walipita huku katikati ya msitu. Msitu ndio huu. Mazi wetu yuko ndani ya ile msitu na mazi ndio huyo. Na hakika mazi ni mkale. Mazi ikifika ni upande wa mbio, huyu lazima basi ukioa ununue pikipiki na ambayo utakuwa unamfuata naye mbio akichomoka. Wakitambaa tambaa designer sasa kama hiyo walikuja wakapata hapa kunalo dinga lake mazi wetu. Dinga na ambayo number plate ni 855. Ndio huyo basi jamaa kwa jina na kwake ukilipenda basi Prasada. Wakajua basi hawa magaidi hawa yuko mbali na hapa. Kama hili dinga liko ardhi nyumizi, kwa hakika magaidi hawa yuko mbali. Wakachomoka upande wa ndani na wakaamua basi kuweza kuchunguza. Wakasema tawanyikeni niweze kutafuta ni wale magaidi wako ardhi nyumizi. Hapa tumeweza kuonyeshana kwamba ishara hawa magaidi hawa yuko mbali. Chukueni vitu ambazo zitaweza kuwasaidia. Na kuchunguza kwenye ile dinga wakapata yenyewe basi hawa magaidi wako na chapaa. Kuna chapaa ambazo walikuwa wameiba na pia kunazo passport za ndege. Hawa magaidi walikuwa wamepanga kuweza kuchomoka upande wa India waelekee nchi nyingine jirani. Hello DJ ni Sanchez kutoka Kisumu City anasema movie na bamba sana, naomba unicheze movie moja ya Working Man. Hello DJ ni Mwiti nikiwa basi Matanga Ruiru anasema basi movie kameshika kushika hapa na mke wangu Winnie, my sister Lydia na my daughter Asan na Caroline. Ash Nini kutoka basi Viga anasema kwamba show imeweza zaidi. Ni Dandora ni John, hii movie iko sawa sana, inafanya mpaka nataka niseme one time. Shauri yako shauri yako.
Ji.
Hello DJ Phoenix Nicolo kutoka Kageme anasema basi pamoja na Jonte tunakuwatch hapa basi movie iko fiti kabisa. Mash. Ni Niko kutoka Viga, anasema kwamba movie imeweza kuweza. Ai, asante maridadi. Manzi wetu naye ndio huyo. Wanapolisi wakatengana. Wameshajua hawa magaidi wako ndani ya huu msitu. Waweze kuinda ni wale magaidi na hawataki mchezo. Sikia hawa ambao wametuma ujumbe mfupi.
Zakius kutoka Siaya na kuona live. Natamani uniwekee hizo movie za uniwekee movie za ya Bimbisara.
Bimbisara utapokea, asante sana. Mwingine ndio huyo.
Hey, DJ Phoenix, make sure umetuletea part 2 itakuwa wagwan juu part 1 nayo imeiva juu. So part 2 nayo juu jaribu kutuletea mapema ndio best.
Sikia vile anasema, acha tusikie vizuri vile na ambavyo anasema.
Hey, DJ Phoenix, make sure umetuletea part 2 itakuwa wagwan juu part 1 nayo imeiva juu. So part 2 nayo juu jaribu kutuletea mapema ndio best, tutashukuru.
Aya, subscribe basi nitakupatia part 2. Wewe subscribe part 2, baada ya hii nitaipost pale kesho pale YouTube account yangu.
உனக்கு ஏதாவது ஆயிட்டு தெரியும்.
Sasa mama alipigia chali yake mawasiliano akamwambia bila shaka pale nimevamiwa, baada ya mama kumpigia mawasiliano na kisha mama akampigia akamwambia mbona hujaniambia?
பண்ற
Kijana yangu na ameniambia bila shaka pale. Akapigia kijana wake mawasiliano. Kumbuka alimpigia jamaa hakushika. Jamaa alikuwa in another call. Akamwambia madhe nakupigia.
எனக்கு இருக்கான்.
Wacha niongee basi na Raj.
அப்படியா?
ம்.
Akamwambia basi Raj, mimi watu ambao nilikuja kuwasaidia, hakika bila shaka pale wamenigeuka na sasa hivi wanataka basi kunirep, wananiwinda. Ai!
Amala,
Raj எத்தனை வாட்டி கால் பண்ணுறது?
Raj, hivyo basi ndo nimekuambia.
Amala,
Mama anajaribu kumpigia msichana wetu mawasiliano lakini anapatikana basi number the caller is busy.
Raj
Kumbuka basi msichana anaongea na Raj.
Road
Na msichana amempigia mamake lakini hajamwambia kitu ambacho kinaendelea. Hajamwambia mama kwamba bila shaka pale ameweza kugeukwa na wale watu ambao walipatiwa lift.
பண்ண
Msichana aliogopa kwa sababu aliona atampatia mamake wasiwasi.
Misbehave
Wakati wenyewe basi msichana anaenda huyo.
அவங்க கிட்ட வெப்பன்ஸ் இருக்கு. பவன் கார் கூட அவங்க கிட்ட.
Oh yayae.
எனக்கு ஒண்ணுமே புரியல.
Akamwambia basi mimi nimekuja nikageukwa. Hawa basi magaidi wanataka basi kunikamata, wanataka kunirep bila shaka pale.
don't cry, don't
Oh, don't cry. Nikiorarira.
இருக்கேன்
Kai ninalia, kwa nini ninalia? Kwa nini unaniuliza ninalia? Wacha nilie.
எனக்கு
Akamwambia hapana. Tiga kulira, usilie, wacha kulia.
நான் உடனே வரேன்.
Nikiorarira, usilie ninakuja. Kai, nini unaniuliza nikinirarira? Mimi nalia, wacha nilie. Lakini mama alipigiwa na Raja akaambiwa kila kitu.
Amala,
Akaambiwa basi Amala ako kwenye shida. Ako kwenye msitu Kakamega Forest na magaidi wanamuinda. Wanataka bila shaka pale kumrep na wanataka basi kuweza kumwangamiza. Sasa Mama akashikwa na wasiwasi. Oh, sasa nini mambo gani haya? Na nilikataza asipatie hao vijana lifuti. Oh, mimi sasa nimepatikana namna gani? Raj akaamua kukuingilia. Na imagine Raj ako upande wa Nairobi. Manzi wetu ashafika Kakamega Forest. Unaona?
Baba.
Atafika saa ngapi? Utatumia ndege ama utatumia nini? Utafika saa ngapi? Ah, makusha. Mama akapigia basi msichana mawasiliano.
ஆமா.
Yes, ma'am. Mbona hujaniambia kwamba umetekwa nyara na vijana? Nataka nikwambie usikuwe na pressure, pressure tulikusema nini? Wewe ni msichana ambaye tumelelewa mimi kama single mother. Najua kila kitu yote ambayo tumepitia. Wewe ni kama mwanaume. Usikubali mwanamke ama mwanaume yote akuletea ushinga. Kuwa mwanaume, unakumbuka tukijifunza haja kujuru. Tulikuwa tunajifunza kujuru pale kwa mashorati. Sasa make sure umekuja nyumbani na uniletee kanyama. Noaigwa. Unasikia? Ndio mami. Noaigwa vizuri msichana. Kuwa salama. Usikubali mwanaume na nimekungoja uniletee kanyama. Bash. Msitu ni mkubwa Kakamega Forest. Bwana polisi kwa jina la kwake Rambabo kuindana na wale basi magaidi. Kumbe Rambabo akitabani design star kama hiyo. Aha, Rambabo akitabani design star kama hiyo alikuja mahali fulani ardhi nyuizi Rambabo. Aha, chunga sana Rambabo. Kumbe hapa kuna manzi wa kigaidi. Akaambia basi inaonekana kuna mtu hapa kuna bunde. Akaambia basi wenzake, huyo ni polisi, huyo lazima kuwe polisi. Jua venye utamfanyia immediately na uweze kumwangamiza. Akaita magaidi wengine. Magaidi wakaamua kuelekea pale na ambapo manzi kwa jina kwake basi ukilipenda basi Chitra alipo. Ndugu zinasema ni Oliver.
Hey, hands
We.
hands up.
Unafanya nini? Hebu inua mikono juu haraka haraka.
हाँ?
Ai nini? Inua mikono juu haraka haraka.
अय्यो।
Inua mikono nifanye nini? Niinue kama nimetoa ngodha.
ए?
Akamwambia hapana.
के?
Ah, sawa, wacha nitoe nguo. Sasa wacha basi Ramba muone. Ay ay ay, awande hakika mimi nimekaa miaka mingi sijaona mambo kama hii. Age tunaweza ongea. Hebu inua mikono juu haraka haraka. Inua haraka haraka.
हाँ।
Okay, sawa, wacha niinue.
तो
Okay, sunguluka, sunguluka kidogo niangalie nyuma, nione mavumbu. Sunguluka. Akamwambia Timazi azunguruke. Wakati wenye umanzi wetu naye basi ni kutabaa. Magaidi nao ni hawa, wanapolisi nao wako bamba tu bamba.
Play game.
Kumbe gaidi alikuingilia kando na bwana polisi, wewe jaribu.
Police
Huyu ni manzi wangu, hakika jaribu.
தள்ளிடுவேன்.
gun down dog.
Drop the gun.
Drop the gun. Karibu teke na magaidi. Akaanguka upande wa chini. Wewe unacheza na sisi.
A.
Akamwambia baby don't shoot him. Kumbe huyu ni manzi wake huyu gaidi. Akamwambia hapana, shoot huyu mtu, huyu ni gaidi. Wacha tumuonyeshe gagabote. Oh, si ulikuwa unataka mrembo? Ai, hapana mimi sitaki tena. Hatutaki, nataka nikupatie by force.
நீங்க
Ai, hapana mimi hapana iko taka.
இன்னொரு வாட்டி அந்த மாதிரி உங்களுக்கு
Hapana, inua mikono juu, mimi hapana iko taka. Mimi ni mwanapolisi na ambaye ni mwaminifu. Mimi ni mwanapolisi. Ah, ndugu nasema ni orimo, ni orimo.
நான் யார்?
Hapa kuna monkey na ambaye nasema ah, ni orimo. Kapiga teke kanyongwa shingo.
Please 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 please
Pole, hapana angamiza, hapana angamiza.
விட்டுருங்க.
Ati hapana angamiza. Ndio nikusema nini? Pigwa teke. Unasema ati hapana angamiza. Wakachomoa basi, wakamshika shingo, wakaamua kumnyonga. Walichukua chomoa mshipi, wakamfunga shingo na kisha wakaamua kumpiga na kumnyonga. Walimfunga shingo, wakaamua kumnyonga basi shingo, wanamkanyaga bila shaka pale cheki, ananyongwa shingo, amekamatwa na mshipi na kisha wanamkanyaga bila shaka pale miguu. Na Manzi Lutikando alikuwa anajionea ile yote. Akanyongwa, akanyongwa, akanyongwa kumnyima hewa. Hebu achilia kidogo serikali ipumue. Achilia serikali nyonye hewa kidogo. Nyonye hewa, unyonye namna gani? Yule mwanapolisi, yule afisa, yule Rambabo, kwisha maneno. Ina maana manzi yule Rambabo yeye ni kabuti. Na kisha magaidi wakaamua kuchomoka, na manzi wetu alikuwa anajionea kila kitu.
Alikuwa ruti kando ni kujionea kila kitu. Kufika hara zenye wizi, Rambabu wa kiskini wa Mungu yeye ni kuisha maneno. Rambabu yule mwanapolisi maskini wa Mungu, nakwambia jinsi ambavyo aliweza kutendewa na wale magaidi. Hakika hiyo lazima tusomee pale kwenye gazeti ama tuone kwenye news.
Anil
Ji sir.
Anil anatafuta wanapolisi kwa jina kwake Anil.
எடுக்கல sir.
Rambabu hapatikani.
கார்ல
Wanajaribu kumtafuta Rambabu, Rambabu hapatikani.
ரோமா கேட்டான் sir, recover பண்ணலாம்.
Lakini akasema huyu Rambabu ameuawa. Lakini basi jamaa anasema huyu Rambabu hata sio mwanapolisi wa kuaminika. Rambabu anakaa mwizi. Na ni kweli Rambabu, mpenzi mtazamaji, kumbuka tukianza picha hata alionekana basi anatumia madawa za kulevya, kumaanisha huyu Rambabu ikawaje ameweza kuiaga dunia, lakini Rambabu sio mwanapolisi wa kuaminika hata kidogo. Wolole yaye. Endeleeni kutumia ujumbe mfupi na kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube account yangu, ndiposa nikipost part 2 mtakuwa mnapata na movie zingine deadly deadly za Kihindi. Mambo yatakuwa mazuri zaidi. What? Baba anacheza na mimi, nyinyi mkicheza na mimi naonyesha gaga bute. Sasa basi ni yule basi gaidi anasema namna hiyo. Hata wakicheza na yeye wataonyeshwa gaga bute. Oh, la la. Anaambia magaidi wenzake msicheze na wao, na bwana polisi ambaye anajaribu kuwakaribia, basi huyo basi mnamweka kando. Bado tuko ndani ya yule msitu. Ni Bradley kutoka Mbale alisema viko fiti poa sana na uniambie title ya movie please. Kumbuka kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Unaona ile jina ambayo iko pale juu ya runinga yako. Ni search pale YouTube, subscribe, kuwa member na kila kitu itakuwa nzuri zaidi. Sasa wanapolisi ndio wanaweza kumfikia Rambabu. Shit, Rambabu yuko chini. Rambabu ameiaga dunia.
Rambabu is dead.
Rambabu is dead.
Anil, what is
Ate? Rambabu is dead, maskini wa Mungu. Rambabu ameiaga dunia. Wanapolisi wakina Prasad wakasema wacha tu kuingilia. Wakaamua kukuingilia. Na kama kuna mtu ambaye anapendanga singala, huyu mtu ambaye anapenda singala, Skara, ni huyu mwanapolisi kwa jina la kwake ukilipenda basi Prasad. Anapenda singala, Skara. Huwa anapenda sigara mbaya mbovu. Sasa wakakuja basi kuweza kuchunguza basi huyu jamaa mbona ameweza kuiaga dunia. Wanachunguza basi designer sana kama hiyo chiki maneno. Magaidi wameamua sasa watakuwa wanaangamiza watu wetu, si ndio? Wanacheza na wale wabaya. Wakasema wampore simu. Wakasema simu yake imeenda na magaidi. Akasema piga ile simu. Prasad akasema piga simu ya kwake Rambabu. Juu wamekuja kumpora Rambabu simu. Sasa kupiga simu, kumbe ile simu ya kwake iko na yule manzi kwa jina la kwake Chitra, yule manzi wa kigaidi. Akipiga Chitra anakata. Ai, mnene imekatwa. Piga tena. Akapiga tena. Ikilia manzi anakata. Ai, imekatwa tena mnene. Piga tena.
Ji sir.
Kupiga, ai, manzi akaona hii simu imelia sana. Akamwambia basi yule basi gaidi VJ. VJ, kuna mtu anapiga simu.
ACP.
Ni SCP. Hello. Ameshika mnene ndio hii. Okay, kijana akili yako iko na akili. Wewe ndio unacheza na sisi. Okay, tunaenda kukamata wewe, tutaweka yeye ndani. Akaambia nitaua pia nyinyi, na akatupa simu. Okay, inaonekana hii ni kinyangalika. Hii ni kinyangalika kinasumbua wanapolisi namna hii. Tutakamata, tutatandika hii kinyangalika, tutaweka yeye ndani, tutafinya. Kisha baada kuangamiza yeye tuseme yeye aliruka, akarukia ukuta, akagonga kichwa, akakufa. Hiyo kesi ikaisha hivyo. Na yeye mazi wetu ndio huyu bila shaka pale oye. Ametambaa mpaka basi viatu zimekuwa bila shaka pale zile viatu zikaanza kumfinya. Na nahisi joto na nyakati zikiwa ni zile nyakati za mchana mchana. Kuna watu wanatumia jumbe mfupi ningependa tusikie.
Ni Brad kutoka Mbale, show iko bie, lakini unaweza tuambia title ya show? Ndo nimejoin show sahi.
Asante sana. Kuna mwingine hapa.
Hello DJ, mambo. Ni Nazra kutoka Nakuru pale Fereria, tuko locked up manze, tuwekee movie ya Kihindi, yani movie smart.
Haya, mwingine ndo huyu pia.
Good morning, Mr. DJ. I'm Mr. Kevin Werunga from Webuye, area known as Miu. Play for me, Avengers Part 1.
Haya, mwingine ndo huyu hapa.
Wow, DJ Phoenix, good evening. The show is very interesting.
I'm Simon Prince. I'm watching from Kirinyaga. Continue with that talent of yours. We wish you all the best.
Mwingine wa mwisho.
Hey DJ, ni Emma kutoka Joska. Show iko lit, tuna watch tukiwa na bwanangu hapa hivi. Alafu tulikuwa tunaomba utuchezee Teen Wolf tafadhali.
Aya, asante sana Tine, tafadhali. Mtu anauliza basi zile jumbe zinatumwa namna gani? Zingia pale kwenye WhatsApp tutumie ujumbe mfupi. Na pia ukitaka kutuma ujumbe mfupi unaingia pale comment section unatuma pale YouTube na basi mimi nitazipokea na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Asante tena maradari. Wala ya manzi anakumbuka hii yote basi jinsi ambavyo waliishi maisha maana kupitia basi ukiwa na mamake. Oh yeah. Anakumbuka hii yote basi venye waliishi maisha jinsi na ambavyo maisha yalikuwa magumu, lakini waliweza kusurvive na kisha wakafika ardhi zenye wizi. Kuna mtu ambaye alikuwa anamsumbua manzi, lakini mamake alikuingilia, hey, kijana toa toa toa, piga kofi. Mamake alikuwa waya ya umeme, alikuwa waya ya stima. Akiona basi kijana ambaye anamkaribia manzi na kuweza kujaribu basi kuweza kumkatia, we ungepatikana na uzito wa madhi mbaya mbovu.
என்ன சொல்லுங்கிறேன்.
Ai, hiyo basi ni familia ambayo inapendana kabisa. Kuna mtu ananiambia hey DJ ni Steven kutoka Kariobangi North anasema movie iko fiti kabisa sana. DJ ni Champi kutoka Nyamira anasema kama movie iko fiti, big up my DJ.
மாற.
Nakuru napenda jinsi na ambavyo unapeleka maneno bila kuuma ulimi, show iko tu juu tu sana, wewe ni DJ number 1. DJ naitwa Sancho kutoka basi Bungoma anasema kwamba maisha iko fiti kabisa, niwekee movie inaitwa The Young Driver. Ni Pompel kutoka Manga anasema Singida anasema kwamba show imeweza kabisa. Ni Yobra kutoka Ruai anasema show imeweza tena iko maridadi zaidi. Kuna mtu ambaye anaitwa Yvonne kutoka upande wa Githurai anasema show imeweza. DJ ni Leni kutoka basi Githunguri, movie iko fiti sana, tuchezee Imani Haste ya kwake basi bana, shukran, asante sana maridadi zaidi, asante maridadi. Ni Frank kutoka Bungoma, show imeweza. DJ ni vipi? Ni Wesley kutoka Graphic, nafurahia movie ya kwako nikiwa pa Pipeline, movie iko fiti kabisa. Ni Mako kutoka basi Marakaru, movie iko fiti na ninatazama niko na Moses. DJ I really love your movie. Ni Peterson anasema kwamba show imeweza. Ni Ken Pea anasema kwamba Meru nagotea, basi show iko fiti kabisa, acha bila shaka pale nifurahie kabisa. DJ ninapenda movie za kwako. Remember kunitumia basi ujumbe mfupi, remember kusubscribe kwenye account ya kwangu YouTube na kila kitu kinakuwa nzuri kabisa. Hii DJ inaitwa Shiko kutoka basi pale hapa hivi anasema show imeweza. Sasa manzi wetu ndio huyu, kumbe basi kuna gaidi na ambaye anamnyemelea pole pole kule upande wa nyuma, yule Chitra anataka kumwangamiza manzi wetu Chitra, akachomoa daga, amemuona manzi wetu kwa jina la kwake Amala. Amala chunga, ingawaje Amala alisomea kujuru. Amala kuamuka kisu. Amala kashika kisu. Amala wakiwa na yule manzi wa kigaidi, lakini manzi wa kigaidi akamkunywisha maji, akamweza kumweka Amala upande wa pili ndani ya lile bahari, akaanza kumkunywisha manzi, akaanza kumnyima hewa. Lakini manzi naye aliona hapana, mimi si samaki. Niulize wa kwetu, nikuulize, unaniweka ndani, mimi ni samaki. Okamama no wake beti okana kuja na kuku. Akaamua kumpiga teke ya kimanyoko. Okamama no wake beti, utakuwa samaki. Are you fish woman? Kuja hapa, piga kofi kimanyoko. Sasa vita ya wanawake ni kushikana. Okabamba no wake beti, ninakwera, nakwambia kuja hapa. Unacheza na mimi, nitakupiga ukuwe na stress. Wewe ni kwa nini unanikamata namna hii? Wewe pia kunywa maji. Maji wetu akamnywisha maji ni yule gaidi. Wewe niachilie kidogo, si mimi pia nilikuachilia. Iwa nilikuachilia kidogo. Lakini sasa maji ukigaidi akamuka. Ngoja nikuonyeshe kujuru. Staili ni ya kunyilima. Lakini mazi wetu anamwambia wewe hujui. Staili si kunyilima. Staili ni kunyonga wote. Okabamba no wake beti. Okabamba no wake beti. Okaba. Kumbe waking'ang'ana hivyo, manzi wa kigaidi aligonga jiwe. Aligonga nyaige. Ndio aligonga jiwe. Woi, mara hiyo hiyo kabuta. Manzi wa kigaidi kwisha maneno. Amuka tupigane. Niamke namna gani na umenigonga jiwe nikakufa? Amuka, amuka tupigane wewe. Kumbuka manzi wetu hajaiua mtu. Yeye anakuanga daktari, anafanyanga kazi ya kutibu watu. Oh yeah. Kwisha maneno. Kwisha maneno. Kai! Ai! Ai! Ai!
Ui. Manzi analia hivyo. Akaachilia. Nduru wewe. We. Aliachilia alarm. We. Aliua mtu. Na hajaiua mtu, yeye ameishi kuweza kusaidia watu. Lakini mara hii basi amemwangamiza Chitra. Chitra manzi wa kigaidi kuisha maneno. Chitra manzi wa kigaidi kuisha maneno. Manzi alichomoka fashta fashta. We, manzo Chitra ni kuisha maneno. Yule manzi wa kigaidi kwa jina lake ukilipenda basi Chitra kuisha maneno. Chitra akikuwa ni kuisha maneno designer sana kama hiyo, nami ni kichwa kipenzi mtazamaji. Subscribe kwenye YouTube account ya kwangu basi pale ndipo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Subscribe kwenye YouTube account ya mine ndipo mambo yanakuwa mazuri tukiendelea. Sasa ndio hiyo basi wanapolisi.
Sir Roger.
Hapana, inaonekana hapa ni mambo ya hatari. Nimechunguza lakini sijakutana na gaidi hata mmoja. Ni nini kinaweza kuwa kinakuendelea? Hebu niambie haraka haraka. Nimechunguza, nimefanya uchunguzi, nimefanya investigation. Na yeye mama ndio huyo anayo wasiwasi. Mtoto wake anaendelea namna gani?
నీ
Msichana yako kila kitu kitakuwa sambamba, usiwe na wasiwasi. Wacha niambie wewe, lazima tuchunguze.
ఇత్తిన
Nitaita wanapolisi na yote watakuja kupatia wewe msaada. Mimi ninasema tena na ninasema, nasema na ninasema, kila kitu itakuwa chonjo. Kumbuka basi ni manzi wetu anampigia mama yake mawasiliano. Mama yake ashaita wanapolisi fashta fashta, ashapiga wanapolisi maridadi namna hiyo. Na kijana wetu kwa jina kwake ukilipenda Raj amesema kwamba anakuingilia, yuko njiani. Lakini sasa shida ni anachomoka upande wa Nairobi, manzi yuko Kakamega Forest. Oh yeah. Akamkumbuka basi, akamkumbusha kila kitu. Story ya kwake Sita Ramayana. Akamkumbuka vile alikuanga anamfunza manzi bila shaka pale kujuru. Nakumbuka hiyo yote basi mama na baba, nakumbuka nikikufunza kujuru. Sasa imefika wakati mzuri wa kutumia kujuru. Mama alikuwa waye umeme, alikuanga basi gym instructor. Alikuanga basi anajua kujuru taekwondo judo. Mama alikuanga wazimu huyu soso huyu mama alikuanga waye ya umeme. Sasa anamkumbusha mtoto aweze kutumia kujuru. Wolala yaye. Hey DJ ni Kelvin kutoka basi Mtoroni anasema basi nichezee movie ya Ramchara Mteja. Hey DJ anasema basi kutoka Kisumu movie imeweza na kupata sana upande unaweza sana. DJ nichezee Kung Fu Jengo. Nimchezee Kung Fu Jengo. Hey DJ ni Emmanuel kutoka basi Kirinyaga. Anasema movie iko fiti na watch nikiwa na shoshi ya kwangu hapa na kuzoea kuungana, anasema show imeweza zaidi. Mambo vipi DJ? Santos Omondi kutoka basi Kisesa anasema na enjoy movie nikiwa basi show imeweza. Hii DJ ni Valerian Laleta anasema kwamba show imeweza. Wacha tu watch basi ni Georgia anasema show imeweza, show iko fiti kabisa. Nicolo kutoka Kisumu anasema movie imeweza. Please DJ basi call me, please call me DJ, thank you. Huyu ametuma please call me kumaanisha kwamba yuko live. Nambari ya kwake ni 0736 inaishia na 14. Kumbuka kusubscribe ndiposa nikiweka movie nyingine pale kesho ndio itakuwa sawa. Kumbuka kuwa member, hiyo sasa ndio itakuwa basi advantage yako. Hey DJ mpaka mwisho ni Felix kutoka basi Mahalia. Hey DJ Phoenix ni David kutoka Aero anasema manzee movie iko gangare. Hey DJ Phoenix ni Maho kutoka Kayo anasema kwamba Chocolate na Gotea Roni kutoka Machana penda bure na wapenda bure. Hi DJ ni Winnie kutoka Migori anasema I like your movie. Hey DJ ni Ashley Claudia kutoka basi Homa Bay, show imeweza. Hey DJ ni Shaz from Meru anasema show iko lit sana na Gotea series ya kwangu Kesh Love Voke, napenda hizo movie zako kole. DJ ni Davis nasalimia basi nasalimia Ben Oriba. Sasa wacha gaidi ya kuja kupatiwa basi ujumbe mfupi na kuweza kuonyeshwa kwamba manzi yake ni kuisha maneno.
Doctor
Aliambiwa manzi wake amefanyiwa gagabute. Nani alimfanyia yoyote? Ni manzi wetu kwa jina la kwake ukilipenda basi Amala. Wakati wenye uona kijana wetu ndio yule bila shaka pale yuko basi upande wa Nakuru. Foshta foshta. Ako upande wa Nakuru anataka kuelekea kuweza kwenda kumuona manzi. Aliamua kuchukua pikipiki ndiye afike basi haraka haraka. Ako upande wa Nakuru, manzi ndio huyu basi anakabiliana na magaidi kule basi upande wa Kakamega Forest. Ai.
Yes,
Sir, அவங்க குரூப்ல ஒரு பொண்ணு இறந்துடுச்சு sir.
I am coming.
I'm coming.
Okay, mnene, inaonekana hapa bado tunafanya uchunguzi, tumepata kuna hapa magaidi. Sasa nataka uharakishe, nataka uangalie kitu ambacho kiko hapa. Kuna msichana hapa na ambaye ameuawa na sijui ni nani aliangamiza yeye.
Uchunguzi tunafanya kuchunguza kidogo kidogo, kukuja hapa nikaona kuna mtu ameangamiza yeye, sijui ni nani, na ningeweza kukamata huyu mtu atoe kitu kidogo ili kesi ziende mbali. Manzi naye ndio huyo katikati ya msitu, maskini wa Mungu Manzi kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Amala. Manzi hii yote amepatikana kwa sababu alipatia mtu lift. Unaona? Ni lift tu aliwezanga kupatiana. Manzi anajipata kwenye ngodi. Alipigiwa mashiriano.
I am ACP Tripathi, crime branch.
Your mother told Prabhasa that you are in trouble.
Your mother told Kripasa that you are in trouble.
Don't worry.
Don't worry.
Alipigiwa mashiriano, cheki maneno. Manzi wetu basi hakika aliweza kupigiwa mashiriano.
Notorious.
Kupigiwa mashiriano bila shaka pale mpenzi mtazamaji tazama.
ரெண்டு கொலைகளும் கேங் ரேப்பும் பண்ணிருக்காங்க. இன்னைக்கு ஒரு போலீஸ் ஆபீசரையும் கொன்னிருக்காங்க.
Aliweza kupigia mashiriano, kumbuka ni mwanapolisi ndiye aliweza kumpigia mashiriano. Waliweza kuchunguza, kumbuka mama aliweza kuchunguza, akaweza kupigia mwanapolisi mashiriano na ikaonekana kama kuna wanapolisi ambao wako ardhi nyeusi kutumia zile bila shaka pale muungano wa wanapolisi wakaweza kujua pale ambapo manzi alipo, na kisha wakapatiana namba ya kwake manzi wetu, ikapatiana basi kwa yule basi mwanapolisi kwa jina kwake Prasad. Wewe unasikianga gaidi kwa jina na kwake Gifudi Kitogori. Unasikianga mundu mlos. Mimi ni mundu mlos. Nataka niweze sasa kukuonyesha gagabu tenenda kukufanya ubakaji. Baada ya kukufanya ubakaji na kuangamiza. Mimi ni mundu mlos. Mimi ni mundu mlos. Gaidi akasema yeye ni mundu mlos, lakini piga maji kofi ya kimanyoko. Kapiga maji kofi ya kimanyoko. Wewe unacheza na mundu mlos. Hakuna kucheza na mundu mlos, lazima nikuonyeshe gaga bute. Moyo wewe nisamee mimi oi. Hakuna kusamea wewe. Umecheza na mundu mlos na lazima ukufe. Unasikianga gaidi hatari kubwa kwa jina la kwake mundu mlos. Kaa vizuri ni kuweza kukuonyesha gaga bute. Akaambia basi akae vizuri, anataka kumuonyesha gaga bute. Ba mundu mlos akaamua bila shaka pale mpenzi mtazamaji ataweza kumfanya manzi, ataweza kumrepu manzi. Akaamua sasa kutoa mavazi ya kwake manzi, ameamua kuweza kumrepu yule gaidi kwa jina la kwake mundu mlos, ameamua kumrepu manzi, lakini basi akampiga teke kimanyoko. Mundu mlos akawekwa kando. Manzi ni mdidli, aliweza kumweka gaidi teke kimanyoko, na hii story basi ni story based on a true story. Ba piga teke ya mgongo mundu mlos, mundu mlos ndo nikusema nini? Kamshikilia, kamkamata, kamatako, akamkamatako. Mama yangu ai, ninapiga nduru. Kumbe basi jamani, pigwa makagare. Ai, napiga nduru, nimepiga nduru. Unapiga nduru ndo nikusema nini? Mundu mlosi, mundu mlosi ndo nikusema nini? Wewe gaidi, wewe gaidi, wewe gaidi, wewe umecheza na yule mbaya. Akafanyiwa gera. Ai, napiga nduru. Nifanye pole pole, napiga nduru. Kamwambia lazima upige nduru, hakuna kukaa hivyo. Mlikuja vita and I'm gonna give you one war that you have never seen. Akakumbuka jinsi nyinyi na mlifanyanga urepiji. Magaidi hawa ndio ni magaidi ambao walizanga kufanya urepiji. Wakaanza bila shaka pale kufanyiwa ngero. Hawa ni magaidi ambao walifanya urepiji na sasa mazi wetu ameanza kudeal na wao baba tu baba. Nyinyi ndio mliweza kufanya urepiji na sasa kufanya urepiji mtaonyeshwa gaga bute. Manzi akaanza kuwaonyesha gaga bute. Hawa ni magaidi ambao walifanya urepiji. Wanaonyeshwa gaga bute. Mazi wetu anaanza kuonyesha gaga bute kwa sababu ni magaidi na ambao walifanya urepiji, na magaidi na ambao waliweza kufanya urepiji lazima waonyeshwe gaga bute. Mazi wetu kudeal na wao mbaya mbovu.
மிச்சம் மூணு பேர் கூட சாகிறதுக்கு ரெடியா.
Akaambiwa basi lazima nyinyi wote nitawakamata. Nyinyi mlifanya basi mkarepu ni yule manzi kidoshodosho, hata kama yeye ni kidoshodosho mliweza kufanya makosa. Na manzi sasa akaamua sasa akuwe sasa kama komando. Atishiwa na gaidi, lakini akasema nyinyi nitadili na nyinyi vilivyo. Manzi wetu akasema nitadili na nyinyi vilivyo. Bash. Hii yote manzi anakumbuka. Na wakati wenye huo jamaa wetu kumbuka basi yuko barabarani anakuingilia. Jamaa yuko barabarani anakuingilia. Gaidi ndio huyo. Ewe. Huyo jamaa, huyo manzi amenitishia. Ameenda wapi? Huyo manzi anatishia nani? Lazima akamatwe. Nasikia manzi lazima akamatwe. Na akaweza kupigia machirano akasema nimeangamiza mtu wenyu na ambaye alifanya urepiji. Ndio huyu sasa jamaa ambaye aliweza kufanya urepiji Mundu Mlos. Amekatwa shingo Mundu Mlos. Alivunjwa makangari namna hiyo. Na akaweka kisu chini kisha akakitukililia kile kisu kwa kichwa ya kwake Mundu Mlos. Mundu Mlos anakuanga chali ya kwake huyu manzi. Huyu manzi anakuanga basi manzi wa kila mtu kwenye hiki kikosi cha kimagaidi. Mundu Mulos, Mundu Mulos, Mundu Mulos, Mundu Mulos ni kuisha maneno. Mundu Mulos, Mundu Mulos yule gaidi kwa jina la kwake Mundu Mulos, yeye ni kuisha maneno.
Surabhi.
Surabi, itabidi tutafute yule gaidi tumwangamize. Manzi kwa jina kwake Surabi ametokwa na wazimu. Kumbuka basi manzi kwa jina kwake basi Chatra kuisha maneno. Na chali yetu naye huyo sasa yu amefika basi upande bila shaka pale bado basi sasa ndiye anachomoka sasa Nakuru, anaelekea basi upande wa Eldoret. We nami nakuambia sasa, wacha mwanapolisi kufika hapa Radhinyuizi Prabhash Prasada akapata basi Mundu Mulosi jinsi na ambavyo amefanyiwa. Haki ya nani? Uye Mundu Mulosi. Mpaka kamurumia Mundu Mulosi. Cheki karivunjwa makanga na kisha kakatwa shingo. Gaidi kwa jina la Mundu Mulosi. We makosha wala yaye, asante tena maridadi zaidi. Washalala. He, akaamua kuvuta sigara. Wacha nivurute sigara. Akaamua kuvuta sigara. Gaidi huyo na wanapolisi akavuta sigara. Wacha nivurute sigara. Kama ni mambo kama hii, wacha nivurute tu sigara. Oye, akavuta sigara. Bash. Akaona footprint. Akajua yo manzi ameelekea huko. Gaidi alijua bila yule mwanapolisi alijua manzi ameelekea Radhinyoizi, na kisha akaita wale wanapolisi wengine na kuuza zile nyayo, akasema nimepata hapa nyayo ya manzi wetu na nimepata nyayo ya magaidi, na akapiga picha na ambayo itakuwa ni evidence ya kuonyeshana kwamba magaidi waliangamia. Bas, akasema magaidi inaonekana wameelekea hii ruti nyingine, akaita wale wanapolisi wa kwake bila shaka na ambao wamesalia. Kuna yule mwanapolisi kwa jina kwake Babu Kumar Anibe, na jamaa wetu ndio huyo kwenda fashta fashta anakuja kumuokolea manzi. We ni kukuja kumuokolea manzi. Kumbuka anachomoka upande wa Nairobi. Ndio sasa jamaa amefika basi anaingia Eldoret sasa. Ndio jamaa ameanza kuingia basi upande wa Eldoret. Unaona? Afiki bana. Gaidi naye ndio huyo. Ameanza kuona bila shaka pale mambo yake imeanza kwenda segemnege. Chapana ambao walikuwa nayo ishachukuliwa na wanapolisi. Chapana ambazo walikuwa nazo zishaweza kuchukuliwa na wanapolisi kwa jina kwake ukilipenda Prasada na kina Rambabu. Ingawaje Rambabu yeye ni kuisha maneno. Na manzi wetu ndio huyo fashta fashta. Yule manzi wa kigaidi naye ndio huyu anamfuata manzi wetu fashta fashta katikati ya lile msitu. Cheki maneno. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube account ya kwangu. Niambie unanitazama kwa hapi, majina ya kwako ni nani? Unanitazama kuwa na nani? Na kila kitu kitakuwa maridadi zaidi. Ndio huyu manzi wa kigaidi anavuruta bangi. Kumbe walipatana ana kwa ana na manzi wetu. Yule manzi alipatana Sarabi, alipatana Kai, cheki. Ikachomoka sasa vita baina ya manzi wetu na yule manzi wa kigaidi. Wakabamanu wake mete. Lazima vita ya wanawake washikane. Ngoja kwanza tuone nani atashika mwingine na nguvu. Ukabamba ni wakwiti ni wakoko, ukabamba no okai. Ushaiuma masikio wewe. Ushaiuma mgongo. Sasa kumbuka basi lazima waumane. Ushaiuma mgongo wewe. Okay! Ndulu. Akapiga ndulu. Ngoja kwanza ndoe sati. Ngoja ndoe sati. Manzi akatoa sati. Kapiga ngome kabisa miss. Akapiga nyingine kabisa miss. Oi, ngoja nikapiga moja. Akampiga tuti ya kimanyoko, meno ikaanguka chini. Gaidi naye akasikia ndulu. Kusikia ndulu akaamua kukuja mbio mbio, hataki manzi mwingine aiage dunia. Pigwa teke. Lakini sasa unapiga teke, unapiga nani? Okay, style ya kunyerema na kunyerema anapata moja moja. Mamleki akaweka mamleki. Kumbe yule maji kuteleza namna hiyo kulikuwa na kai. Kulikuwa bila shaka pale na kibambu stick kikamdunga manzi kikachomoka upande wa pili. We! Manzi kuisha maneno. Ndiye gaidi naye ndio huyo. Nimesikia mtu amepiga ndulu. Mbona umepiga ndulu kukai umeindia? Nimesikia umepiga ndulu kumbe umekufa. Umekufa umeindia. Gaidi ndiye anaendelea kutokwa na wazimu. Na manzi ni wakati ambapo anachomoka gaidi akamuona. Kaona hapana. Unaangamiza manzi wangu Vavari. Na unachomoka.
Sasa ndio yule gaidi mwingine ara zenye wizi. Kumbe alipatikana na yule mwanapolisi kwa jina la kwake ukilipenda Babu. Amnil yule mwanapolisi aliweza kumpata. Basi. Aha, shaming mdogo mdogo. Ni nyakati zikiwa ni zile nyakati za mchana mchana. Ndiyo, manzi wetu anafuatwa na yule gaidi. Umefanya manzi akapiga nduru. Naenda kukuonyesha ngangambo tena. Hebu inua mikono haraka haraka. Simama jinsi na ambavyo ulivyo kijana, usijaribu. Naye manzi wetu gaidi, kama mfano wako itu, kaa chini. Gaidi akashika misi, akaanguka chini. Hebu simama jinsi ulivyo. Lakini gaidi akaona hapana. Ngoja ngoja kwanza mimi nionyeshe wewe. Mimi ni mtu na wewe najua gaga bete. Umekuja hapa. Naye manzi wetu, kwenda wewe. Unacheza na mimi lakini yule mwana polisi naye ni kung'ang'ana na yule basi gaidi. Mimi nitaonyesha mimi ni hapana iko mchezo. Naye manzi wetu ni kung'ang'ana na yule gaidi. Ushaiumwa na mwanamke wewe. Ushaiumwa mgongo. Ngoja mimi nionyeshe wewe. Mimi ni mtu ambaye ni hatari kabisa. Lakini sasa gaidi akakasirika, akajifanya yeye ni mad dog. Ati sasa akaweka gia 2 ya vita. Nimeweka gia 2. Mimi ni mad dog wa huku India. Unasemanga mad dog. Vita ni kali. Lakini sasa huku basi kuna kitanzi baina ya wanapolisi na yule gaidi. Bash, gaidi akiweka vita gia 2. Ngoja hapa. Mimi najua mimi ni mtu gaidi kabisa. Wanapolisi ndio nikusema nini? Lakini mwanza kama mimi niachilie teki ya wewe. We. Miss. Miss, kampiga moja ya tumbo. We maamuke. Mimi ni mtu na ni hatari kabisa. Wewe. Nini na unasema nini? Ni arima. Sasa kusema ni arima, kumbe yule mwanapolisi kwa jina kwa ukilipenda basi Babu aliweza kusikia, ama ukilipenda basi Babu aliweza kusikia yule mwanapolisi kuja kwake Kumar. Wewe niachilie wewe. Wewe niachilie wewe. Kumbuka basi gaidi anataka kumrepa manzi. Kumbuka alikuwa amemkrashia manzi, lakini sasa kuna mwanapolisi kwa jina kwake Anim anapigwa mbaya sana na yule gaidi kwa jina kwake Ng'ang'aduma. Wewe niachilie. Mkono shasha. Manzi akamkalia. Bas akachukua kimuti. Ui. Sasa mimi nitaenda kunyonga wewe. Manaenda kukuonyesha wewe maji na wewe utajua sasa mimi ni mtu ambaye anachomoka pale Kisumu. Kisumu ni Kisumu dala. Lakini gaidi amewekwa basi mtego. Amemtega. Amemweka mtego. Manzi alimweka gaidi mtego na manzi akachomoka fashta fashta. Aliona huyu ni mwanaume. Sasa manzi, kumbe gaidi alijichomoa. Alijichomoa kwenye ile mtego akamfuata manzi. Manzi wetu kwa jina kwake Amala anaona hapana, huyu ni mwanaume. Lakini sasa huku upande wa pili wana polisi ndio wanaletana mbaya mbovu. Na hapa kuna kadaraja. Makusha na nyakati zikiwa ni zile za mchana mchana, upande ni wa Kakamega Forest. Upande ni wa Kakamega Forest. Fashta fashta na kwambia manzi wetu naende, lakini gaidi kule upande wa nyuma naye ameamua kuingilia fashta fashta. Cheki manzi wetu jinsi ambavyo kuchomoka. Manzi ameamua kuchomoka, lakini gaidi naye yuko bampa to bampa, sako kabako hamsa kibea wake nyota jogoroni na manzi wetu. Manzi aliona tiko seu ni kuonu huko, gaidi naye amesema wewe manzi lazima nifanye mrepiji, akampiga kofi ya mgongo. Manzi akaanguka chini. We ng'ang'aduma. Ebu jaribu mikono juu. Yoliva mimi hapana hiko kuinua mikono juu. Mimi nakuja. Mimi mnaweza tandika nyinyi mkiwa wawili. Akaamua kumkujia yule mwanapolisi mwingine, lakini yule mwanapolisi mwingine akachukua bunde. Sasa wewe mtajua mimi hapana. Okay. Mimi lazima nifanye ule mpinji. Nimesema lazima nifanye. Sasa wewe manzi uko chini. Lakini sasa upande wa pili maacheni na mimi. Wewe mtajua mimi ni mtu ambaye anachomoka pande Kisumu. Akamwambia weka bunduki chini wewe. Weka bunduki chini ama nikufyetua risasi. Wewe gaidi, surrender. Lakini basi akakewa kofi ya kimanyaka mpaka akatoa damu kwa mdomo. Yule gaidi akapiga basi Kumar basi risasi ya mguu.
Kumar bhai.
Kumar my brother bwana. Basi pia akapiga gaidi mpaka basi masikio ikatoa basi speaker. Alimpiga mpaka ile speaker masikio ikatoa speaker. Imagine. Alimpiga basi gaidi kofi ya masikio mpaka basi masikio ikatoa ile speaker ambayo inafanyanga mtu asikie. Oi oi mama yangu. Ngoja mimi nichomoke mbio. Sasa mimi mtu nyinyi mtaweza kamata mimi. Mimi mama yangu alikuanga basi nikuchomoka pande ya Golden Nandi.
Maanisha hii ni watu ambao iko na mbio sana, wanachomoka upande wa Eldoret. Gaidi akaamua kuchomoka basi kwenda mbio mbio. Lakini sasa wanapolisi basi ni yule Kumar ni kumshughulikia ni yule mwanapolisi ambaye amepigwa risasi. Manzi akamkalia vizuri, ulikuwa unataka kufanya urepiji. Hapa kuna nyaige. Si wewe utajua sasa mimi kazini wangu anakwanga Wajaluo. Gaidi aligongo gotona. Gaidi aligongo gotona. Gai mama yangu. Unalia mama yako? Eh? Hii ni mdomo unapanua. Pigwa kupasuliwa kichwa. Gai mama mama mama. Ai, wacha wacha. Unalia unasema wacha wacha nini? Gaidi akapigwa na ile nyaige. Oi. Yeye kukua. Yeye kukua. Yeye ni kufe. Gaidi akaiaga dunia. Wakati wenyewe basi simu ya ile gaidi ikaitanwa. Jamaa wetu akaamua kushika na ile manzi wetu kushika na ile mawasiliano. Na kuna mtu ambaye aliweza kubonga ndani ya ile mawasiliano na manzi wetu akaweza kunyamazia na ile kitu. Wewe aliweza kuelewa. Ah, mimi iko nakuja. Mimi ngoja kidogo, mimi nakuja. Oh, mtu ya Kisumu. Mtu ya Kisumu dala. Kusema ni kuja lakini punda si ya punda ina maana. Right on time manzi kwenda kuangamizwa. Yule mwanapolisi. Prasad. Prasad. Kukata manzi. Yeye akapigwa risasi mbaya mbovu. Kata nywele ya manzi. Lakini gaidi aliweza kufyatuliwa risasi. Mtu ya Kisumu, mtu ya Kisumu amekufa. Mtu ya Kisumu, mtu ya Kisumu, mtu ya Kisumu kitu gani? Wekwa kando, kufa wacha mali mshenzi. Wakati wenye huo sasa wana polisi na ambaye shosho aliita, mama aliita. Ai, abande tumekuja haraka haraka. Sisi tumekuja haraka haraka, nasikia ati hapa kuna mikora tumekamata yote, tutaweka hiyo ndani, tunaenda kuchunguza. Sijui kwa nini mikora ilikuwa inafuata hii manzi na kwa nini hii mikora ilikuwa inakuja inafanya uchunguzi. Sasa waliweza kukuingilia. Wana polisi walikuingilia kwa wingi zaidi. Na hii jamaa wetu ndio huyu sasa, ndiye amefika sasa upande wa Eldoret. Anakuja fashta fashta. Amefika sasa ni kuchomoka basi ni kwenda upande wa Turbo. Anakuja Kakamega Forest. Ambaye anacheza. Wakati wenye huo sasa, kumbe basi mpenzi mtazamaji, ni manzi akakuja kuchukuliwa na wanapolisi, akaweza kupelekwa mpaka upande bila shaka pale wa Kakamega, basi pale ambapo mamake alipo. Ndio huyu basi ni mtaa wa Kakamega, nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, ni baada ya kukabiliana na magaidi mchana mzima, akaweza kuokolewa na wanapolisi wakina basi Kumar. Ingawaje mwanapolisi kwa jina kwake Rambabu aliweza kuiaga dunia, ingawaje Rambabu yeye bila shaka pale alikuwa mtumizi wa madawa za kulevya. Amana naye yuko safe, na wakati wenyewe in the blink of an eye, chari yake kwa jina kwake Raj aliweza kukuingilia. My dear, uko aje? Kwanza kama mimi niko sawa, lakini hey, hawa magaidi habana michezo. Walifika nyakati za nyumbani, wakafika basi wakachikomboa room na ambapo bila shaka pale wataweza kutulia kabla basi siku ya kesho ifike waende kumuona madhe. Msichana wetu ndio huyo bila shaka pale anazinyamizi anashangaa bila shaka pale, mbona hawa magaidi wanichague mimi? Lakini jamaa wetu basi ndio huyo. Yule mwanapolisi kwa jina kwake Prasada akapigiwa mashauriano akasema kwamba magaidi wote tumeweza kuangamiza, na basi hiyo vitu ambazo tumeweza basi kuretrieve, inaonekana hawa magaidi walikuwa wameiba basi pesa na bado walikuwa na madawa za kulevya. Basi ikakuwa sasa ni wale magaidi wote wameweza kukamatwa. Prasada akikuwa basi ameweza kutekeleza basi kazi ya kwake design na sana kama hiyo, akikuwa basi mkubwa wa kwake ni Tripathi akaambiwa namna hiyo. Lakini simu ya kwake basi ile simu ya magaidi ilipigwa na mwenye anapiga ni Raj. Raj ni chali yake manzi wetu, kumaanisha kinagaubaga huyu Raj alihusika bila shaka pale na wana magaidi. Raj hajajua kwamba basi gaidi ng'ang'aduma ni kuisha maneno. Manzi alipokea simu. Hello. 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 Mliangamiza huyo mtu. Mliangamiza huyo mtu. Bora uongei. Hello.
చెప్పలేదురా.
Hello. Hello. Speak up. Naongea niko hapa. Ate? Ulifikiria ulitaka nikufe, si ndio? Kwa nini ulikuwa unataka nikufe? Kwa nini ulitaka nikufe? Hata mtazamaji unashangaa, huyu jamaa anataka chali yake basi aweze kuiaga dunia. Huyu anataka damu yake aiage dunia, akatoa bunduki. Leta hiyo simu, leta. Leta. Shenzi kabisa. Kayoje my dear. Unataka kuniua? Kuja hapa my dear, ndugu sema nini? Pita pita pita. Wacha nizunguluke. Kaa vizuri. Kayo wewe unaniua, unaniumiza wewe, unaniumiza wewe.
Hello.
Hello, hello, hello.
சொல்லு.
Alipigia magaidi wengine mawasiliano. Hello.
Kumbe manzi alikuwa bila shaka pale anapigia wanapolisi pia.
Arrest பண்ணணும்னு நினைச்சோம்.
Tafadhali usiniue, hii ni my dear. Akamwambia wewe hujui vile niliangamiza ule gaidi, niliona unajaribu kumpigia simu. Kumbe ile simu ilikuwa inapigwa na Raj. Alikuwa anauliza kama umeweza kumwangamiza Manzi. Na utashindwa kwa nini Raj anataka kumwangamiza Manzi. Huyu Raj na ni chali yake Manzi wake inapanga basi uweze kuoana hivi karibuni. Wacha nikwambie kinagaubaga mpenzi mtazamaji. Kabla babake Raj aweze kuiaga dunia, hata Raj ndiye amehusika na hiyo mauaji yote. Yeye aliweza kwenda akaweza kushughulika angamize anko yake. Kwa nini aliweza kuangamiza anko yake? Juu sasa huyu anko yake ndiye alikuwa ni mtu wa familia na ambaye amebakia. Na kabla bila shaka pale hata yeye akasema yeye ndiye aliangamiza babake. Akasema mimi ndo niliangamiza babangu. Na baba yake huyu basi jamaa yetu kwa jina kwake Raj alikuanga bila shaka pale na mali. Na ile mali ambayo alikuwa nayo aliweza kuandika basi mazi wetu wakati na ambapo ataiaga dunia, hiyo mali itamwendea mazi wetu. Aliweza kumweka mazi wetu kama the next of king.
இங்க வந்தான்.
Lakini sasa alikataa kumpatia huyu kijana juu alijua huyu kijana ni gaidi, ni mlanguzi wa madawa za kulevya na anahusika na magaidi. Sasa wakati wenye huo jamaa wetu huyu jamaa ni Raj akapanga basi na huyo mwanapolisi kwa jina la kwake Pawami waweze kumwangamiza anko na kisha mwishowe wamwangamize huyu mama.
Hello Raj.
Kwa nini anko atakufa? Ili anko asiweze kukuja basi kupinga aseme kwamba babake aliweza kuachia mali huyu msichana. Sasa jamaa anashughulika na anko aweze kuiaga dunia, na ndiposa ametaka mazi wetu aweze kuiaga dunia ili aweze kubaki yeye na mali. Na alijua babake alijua huyu kijana ni mtumizi wa madawa za kulevya, alikuwa anahusika na kina Vijay. Raj alihusika na kina Vijay, ndiposa alikuwa anamkataa kijana wetu. Ikawa basi ni hivyo mpenzi mtazamaji, hii yote ni bila shaka pale anakuja kuambiwa basi, anamwambia mazi wetu. Ilikuwa ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, anamwambia mazi wetu hivyo ndo kuliendanga. Na sasa kwanza siku ya leo siwezi kubali kabisa, nimekataa katakata, nimekataa na ninasema nimekataa katakata, na ninasema tena nimekataa. Lakini mazi alimweka upande wa kando akamwambia, wewe gasia ng'ombe ya mtu, baba yako na anko alinipigia simu akaniambia kila kitu, baba yako alinipigia kila kitu akaniambia kila kitu, na hiyo pesa yote, hiyo mali yote iko kwangu, hiyo yote anko aliniambia, na akaniambia wewe unataka kuniangamiza, ni vile sikukuwa shua kwa sababu ya mali. Na hapo ndo shida ilitokea. Na sasa wewe kufa wacha mali kwa kuwa na tamaa na ambayo bila shaka pale haitakusaidia. Nani alimpiga risasi? Kumbe ni mwanapolisi alikuingilia. Alimwambia basi tamaa mbele maiti nyuma, tamaa mbele maiti nyuma, ama ukilipenda mauti nyuma, na ndo mimi nasema tamaa mbele maiti nyuma. Nani hajaweza kusubscribe kufikia saa hii? Kama hujaweza kusubscribe utamisi mambo mazuri. Make sure umesubscribe kwenye account ya kwangu ili utakuwa unapokea movie deadly deadly kama hizi siku nenda siku rudi, kwa sababu kila siku ndakuwa na post movie mpya mpya, kijeshi, kung fu, kihindi, inalingana na request ambayo mtakuwa mmenipatia, kwa sababu request ambayo mnanipatia ndio ni request ambayo nitakuwa ninaicheza. Asante maridadi.
जानवर है ये
இந்த பூமிக்கு.
Wow.
Hello Raj, we are sorry.
Kumbuka kunitumia pia ujumbe mfupi uniambie unatazama wapi pale comment section, nitumie ujumbe mfupi voice note vile vile, kila kitu kinakuwa kizuri. Sasa yule Dr. Pawani akakuhusika na yule gaidi kwa jina na kwa kilipenda Rajo kina Vijay,
இவனை
तेरे
akakamatwa na kikosi cha wanapolisi, na kisha mazi wetu akabaki basi kusema kwamba utakewa ulinzi na hiyo mali itabaki kuwa yako.
तुम्हें अरे
Kwa hivyo basi gaidi na ambaye alikuwa bwana yake na ambaye bila shaka pale alimwambia mazi usijali, si wewe umemwangamiza bwana wako hii kesi, na huyu bwana wako ni mhalifu, hakuna kesi na ambayo tutaendeleza.
लेने sir ये जान मत
Itasemekana huyu jamaa alitumia madawa mingi za kulevya na kuvuta bangi sana, zikamuonyesha kwamba aweze kujiangamiza, na akaweza basi kuvuta madawa za kulevya mingi kumuonyesha atajiangamiza.
डर से।
Tutasemekana kwamba hii kesi ni suicide. Mazi aliweza kucommit, yani jamaa kwa jina kwa Kiraja alicommit suicide. We Mazi, ukihitaji msaada yote uko na namba yangu nipigie, na mimi nimechomoka. Asante sana. Yule basi Prasad akachomoka na kuchomoka designer sara hiyo. Mazi wetu naye alikuja bila shaka pale upande wa Gishagi akaamua kumwelezea mama kila kitu, lakini kumbuka mama yeye bila shaka pale yeye si ni mali anataka mama hatakubali basi, hey, ikuwe hivyo, wacha ikuwe, huyo mtu ni mbaya sana, ingawacha alituachia mali, mali na ambaye ni mzuri.
Sasa akamwangamiza basi ni ule basi jamaa. Bila shaka pale kumbuka jamaa alikuanga kwenye Airbnb, alikuanga basi kwenye ile basi nyumba ya kukombolewa basi Airbnb. Na mazi sasa ndio anafika nyumbani upande wa Gishagi, upande wa shamba hoho. Bila shaka pale akampata mama ndio amemngojea, anamgoja kumuona msichana wa kwake, na basi punda shie punde mami, msichana yangu, asante sana, Mungu amubariki, amemubariki msichana, asante sana.
Amala.
Kuja haraka haraka unipige kimunju na kihagi. Nimefurahia kukuona. Mwenyezi Mungu awabariki. Make sure umesubscribe. Nitakuwekea sehemu ya pili. Bye bye. Bye bye. Picha Little Lift 85 mwisho mwisho. Make sure umesubscribe niweze kukuandalia sehemu namba inafuata kesho. Jioni nitakuandalia ingine kali kama hiyo. Mniambie mnanitazama mko wapi, majina ya kwenyu ni nani, mnatazama mkiwa na nani, mkiwa na nani pale kwa nyuma nyumbani. Basi mpenzi mtazamaji, imefika shout out time. Maridadi. Imefika wakati wa shout out time kabisa. Imefika wakati wa kuweza kutambua mafansi wangu wote pale na ambapo kila nyanja ya ulimwengu, pahali na ambapo wananitazama katika pembe zote za ulimwengu. Aya, movie nzuri, movie kemkem utaipata kwenye channel yangu. Ni DJ Yobra kutoka basi Ruairo anasema movie imeshika vinoma. Kumbuka ni wakati wa shout out time. DJ ni Pompel kutoka Namanga Seredi anasema kwa show imeweza. DJ naitwa Sancho kutoka basi Bungoma anasema show imeweza kwa best kabisa. DJ niko Nakuru, napenda jinsi unapeleka maneno bila kuuma ulimi. Show iko tu juu tu sana, wewe ni DJ number 1. Mtu na bana anaitwa Leni kutoka basi Githurai anasema movie iko fine sana, tuchezee Money Heist. Hey DJ, show iko lit sana. Ni Richi Babito watching from Kakamega. Hey DJ, there is someone by the name basi DJ ni Joseph Ngugi from kutoka Idhuru. Hey DJ, nicheze Into the Badlands. So make sure tumesubscribe movie yote na mnaagiza pale kwenye comment section, nitakuwa nazicheza pale na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Hey DJ, my name is Kaili watching from Meru. Show iko juu tu sana, naomba basi inabamba sana. Ni Sara watching from Kitale. DJ uko tu fine kabisa, ningependa unichezee movie kwako cause huku katisha hizi movie hii nimeipenda, huku katisha sijaelewa, lakini nitaisoma baadaye. Ni Cheryl from Busia anasema nagotia mafans wote wa HD. I DJ anasema my name is Kaili anasema kama show imeweza, movie iko fiti, ninanibamba sana. Ni Sara watching from Kitale. Hey DJ ni Miriam na Rogers kutoka Webuye anasema show iko fiti, ni good luck kutoka Busia nisisahau. Anasema kama show imeweza kabisa. DJ ni Roji kutoka Belsi Eldoret anasema kama show imeweza tena maridadi jodi. Hey DJ ni Phoenix ni Jimmy kutoka basi Kasarani anasema kama show iko best, ni mtu wangu hapa, mtu wangu nakwambia show imeweza. Ni Letesius Kericho anasema meme leader, basi hiyo movie inaitwa ni kabisa kabisa. Tunamalizia tukisema basi one time. Asante sana. Anasema namna hiyo. Asante sana. Mimi nikifika hapo nasema ni asante sana. Asante kuwa nami. Remember kusubscribe. Remember kuwa member mwanzo. Ukiwa member sikiza.
Yes, safi kabisa pale popote ulipo mtazamaji, natumai usambamba ubwere wa afya. Mungu aliyekulinda akakufikisha siku ya leo, narudisha shukurani, nasema ni asante sana. I thank you wherever you're watching me from. If you have not subscribed on my YouTube channel, what are you waiting for? Make sure that you subscribe on my YouTube channel so that when I upload another movie, you get notified I have uploaded something new that you gotta watch, then you enjoy with your family there at home. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa basi uweze kuelewa kabisa kabisa, leo hii nimeweza kuandalia picha hizo na sitakoma, nitakuwa naandalia picha nyingi zaidi na ambazo zitaweza kukufurahisha na basi Mwenyezi Mungu ataweza kukupenda zaidi. Mimi niko tayari, niko gangari kabisa kukuandalia picha na ambazo uzipendazo ndani ya channel yangu. Chochote na ambacho unapaswa ufanye ni kusubscribe kwenye account ya Kongo. Make sure you subscribe mtazamaji, ndiposa mambo yaenda kwa mazuri. I'm promising something hot are coming every day. Saa 1 kamili pale nitakuwa na upload something new pale ambayo inapaswa uweze kuwatch na mambo yatakuwa mazuri upande wa Koko. Kufika pale mtazamaji, yes, tupatane kesho kwa uwepo kwake Mwenyezi Mungu kwa picha nyingi na ambazo zitakuwa zinafuata, na nikueleza kama uko na request yoyote na ambayo unataka kuniagiza, be free, unaweza ni communicate pale, wale ambao wananipigia simu, wale ambao wanani WhatsApp pale, ukini WhatsApp pale kwenye simu yangu, it becomes easier for me to say it, na nitakuwa na reply pale, na hiyo basi itakuwa ni vyema kabisa kabisa. I love you all, may God bless you until tomorrow saa 1 kamili.